If your mother, if the person who owns you, if your father is bound by a particular demon, it is only by the permission of the Messiah that can you, my God, if your mother and your father has been bound by something, it is only the permission of the Messiah that you can go loose.
Kama mamako, kama ule mtu anakumiliki, kama babako amefungwa na roho fulani ama mamlaka fulani, kwa ruhusa tu kutoka kwa Mesaya. Kama baba na mama yako wamefungwa na jambo lolote, kwa ruhusa ya Mesaya ya kwamba unaweza enda na kuwafungua.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa Mungu.
It is by the authority of the mother or the father that you can go loose.
Kwa mamlaka ya mama na baba ni unaweza funguliwa.
Glory to the name of God. You cannot go loose.
Utukufu kwa Mungu. Hauwezi enda ukiwa huru,
I want you to go loose so that you can go to Canada.
lakini nataka kuenda ukiwa huru ili uweze kuenda Canada.
I don't want you loose so that you can go to America.
Sitaki ukaenda huru ili uende Marekani.
The only reason must be Christ.
Ni sababu ya mwenyewe ni Yesu, sababu ya ni Yesu mwana wa Mungu.
The only reason must be Jesus, the Son of the living God. Get born again
Mwanzo unapookoka
is like a seed you receive.
ni kama mbegu ambayo unaipokea.
Now, when you throw away the debit card,
Kwa hivyo unapotupa ile debit card, utakuwa na pesa,
you will have money with you. You have your name in the bank, where I've kept your money.
utakuwa pia na jina lako kule katika banki, mahali umeweka pesa zako, lakini shida inakuwa
But the problem becomes when you cannot be able to access that money,
ya kwamba hauna uwezo wa kuitoa ile pesa, maana umepoteza ile debit card.
for you have lost the debit card. So when you don't allow the Holy Spirit of God
Kwa hivyo usiporuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu achukue ushukani,
to take charge, it's like you taking the debit card and throwing it away.
ni kama wewe kuchukua ile debit card na kuitupa mbali.
So you don't have an access to the kingdom or the things of the kingdom.
Kwa hivyo hauna uwezo wa kupokea vitu ambazo ziko ndani ya ufalme.
Are you understanding?
Je, unaelewa?
So when you don't allow the Holy Spirit,
Kwa hivyo unapokataa kumruhusu Roho Mtakatifu,
the seed that the Holy Spirit released in you,
ile mbegu ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yako,
now it's like you got the debit card and the credit in your account, but you cannot access simply.
ya kwamba ni kama uko na pesa ndani ya akaunti yako na ile debit card, lakini hauna uwezo wa kuichukua.
People talks about your riches and wealth, but simply you cannot access anything.
Watu wanaongelea kuhusu utajiri wako, lakini hauwezi fikia chochote.
That is when we don't allow the Holy Spirit to take charge.
Hii ni wakati ambapo hatumruhusu Roho Mtakatifu kuchukua ushukani.
So when you don't allow him to take control,
Kwa hivyo utapokataa Roho Mtakatifu achukue ushukani,
you have ever heard me talk about surrendering control.
umewahi nisikia nikizungumza kuhusu surrender control.
Surrendering control is when you don't drive yourself, but you allow the Holy Spirit of God to do it.
Kujiachilia ni wakati ambapo hakuna kitu ambacho unaelekeza, lakini unaachilia Roho Mtakatifu akaweze kukuelekeza.
Now you have got the debit card.
Sasa wakati ule uko na debit card,
You can access everything from the kingdom.
unaweza pokea kila kitu kutoka kwa ufalme.
Do you know why so many prayers are not answered?
Unajua kwa nini maombi mingi sana haiwezi jibiwa?
You go to the presence of God to make a cry or a call.
Unaenda katika uwepo wa Mungu kuita, kulia ama kuitana, ndiyo wewe ni mwana,
Yes, you are a son. But at the gate there is somebody who is searching you
lakini katika lango kuna mtu ambaye anakukagua
and checking whether your name is there.
ama nakukagua ama jina lako liko pale.
You know yourself, you say to them, my name is written.
Unawaambia kwamba jina langu limeandikwa, ya kwamba mimi ni mshirika wa nyumba hii,
I am a member of this house. But the person in charge there at the gate is asking, where is your debit card?
lakini mtu wa pale katika lango anakuuliza debit card yako iko wapi?
How can we know? How can you prove to us that you are one of us?
Tunawezaje jua ya kwamba wewe ni mmoja wetu?
You have lost your debit card.
Umepoteza debit card yako.
How can we prove that you are one of us?
Tunaweza jua aje ya kwamba wewe ni mmoja wetu?
And the Bible says, when the person who was taking charge of the banquet entered,
Na Biblia inasema ya kwamba wakati mtu alipo ama mkuu wa karamu alipoingia,
he noticed that there's someone who is inside, but this person had no wedding clothes.
akaelewa na kutambua ya kwamba kuna mtu ambaye ako ndani lakini hana vazi la harusi.
This person is inside, but he has no wedding clothes.
Ya kwamba huyu mtu ako ndani lakini hana mavazi ya karamu.
So this guy was wearing funny, funny clothes.
Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amevaa tu mavazi ambayo hazieleweki, na kila mmoja ambaye alikuwa anatambulikana kuingia mahali pale lazima akuwe na zile mavazi za karamu.
And everyone who was supposed to enter there must have those wedding clothes. But one person, they don't know where he entered from.
Lakini mtu mmoja hatujui mahali alipoingilia, aliingia katika karamu lakini hakuwa na vazi la karamu.
He entered into the banquet, but without the wedding gown. And whatever the owner of this banquet did was only to throw this guy away with dogs and everything that's supposed to be outside.
Na mkuu wa ile karamu alipoingia ilikuwa tu kumfukuza huyu mtu na kumfukuza na kila kitu ambacho kilikuwa kinafaa kuwa nje.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So when you got the debit card, it is when you allow the Holy Spirit of God to operate in you.
Kwa hivyo wakati uko na debit card ni wakati unamruhusu Roho Mtakatifu akafanye kazi Ndani yako.
It is when the Holy Spirit takes charge and starts taking charge, taking control in you.
Ni wakati Roho Mtakatifu anachukua ushukani na mwelekeo ndani yako.
But here comes a problem.
Lakini sasa hapa ndio kuna shida ya kwamba tumejawa sana na mwili,
We are filled with flesh. We are filled of might and power.
tumejawa sana na nguvu za kimwili,
We have eaten a lot of meat, energy, and protein supplements.
tumekula nyama mingi na protein mingi ndani yetu.
So we cannot allow the Holy Spirit to work.
Kwa hivyo hatuwezi kubali Roho Mtakatifu afanye kazi.
We are already strong.
Wote sisi tuko na nguvu.
When we are told the presence of God is here,
Tunapoambiwa kwamba uwepo wa Mungu uko hapa, hatuna uwezo wa kuhisi ama hata kuelewa uwepo wa Mungu, maana tuko na nguvu sana,
we are not able to feel or even detect the presence because we are so strong to the Spirit. Because our body is strong.
maana mwili zetu ziko na nguvu.
Paul was speaking and saying, I rejoice in my weakness, for the power of God is manifested in my weakness.
Paulo alikuwa ananena na akasema ya kwamba ninafurahia katika upungufu wangu, maana nguvu za Mungu zinatambulikana katika upungufu wangu.
When I am weak, I am strong.
Wakati niko na upungufu, basi mimi niko na nguvu.
Weakness is something that God requires in us,
Upungufu ni kitu ambacho Mungu anahitaji ndani yetu,
so that God may be able to portray his power in weakness.
ili nguvu za Mungu zikaweza kuonekana katika upungufu wetu,
So that God may manifest his power in our weaknesses.
ili Mungu akaweza kuoneshana nguvu zake katika upungufu wetu.
We are filled with might.
Tumejawa na nguvu.
That is what is so called in the Bible pride.
Hii ndio ambayo inaitwa katika Biblia kiburi.
Pride is that mightness,
Kiburi ni hiyo nguvu ama ile uwezo, ile uwezo
the ability, the mightness, the enablement, our own self-enablement, so that we don't depend on him.
ama ile uwezo ambao tuko nayo, na ndiposa hatuwezi mtumainia yeye, hatuhitaji Roho Mtakatifu.
We don't need the Holy Spirit. For what? And we are already strengthened.
Ni wa nini na basi sisi basi tuko na nguvu?
For where? And we are already being strong.
Ni Roho Mtakatifu wa nini na basi tuko na nguvu?
We don't think we need him.
Hatufikirii tunahitaji Roho Mtakatifu.
And Gideon was speaking to God.
Na Gideoni alikuwa ananena na Mungu, na Gideoni alikuwa anamwambia Mungu,
And Gideon was telling God, I want to fight these Midianites and destroy them.
ninataka kupiga hawa Madianiti na kuwamaliza, hawa Midiani na kuwamaliza,
These Midianites and destroy them. But now I want you to assure that you will be with me.
lakini nataka sasa unihakikishie ya kwamba utakuwa pamoja na mimi.
And God was asking and conversing with the Gideon.
Na Mungu alikuwa ananena na kuzungumza na Gideoni,
And God told Gideon, but I think you are too many.
na Mungu akamwambia Gideoni, lakini nafikiria nyinyi ni wengi sana,
You are too many to fight the Midianites.
nyinyi ni wengi sana kuwapiga Wamidiani.
And God started reducing them by and by.
Na Mungu akaanza kuwapunguza mmoja kwa mwingine,
He reduced them, then took them to the river.
akawapeleka katika mto,
Those who will drink water like dogs, they should go back.
na wale watakunywa maji kama umbwa wanafaa warudi.
Then he told Gideon, those who married recently should go back to their wives.
Na tena akamwambia Gideoni, wale ambao walioa hivi karibuni warudi nyumbani kwa mabibi zao.
Those young boys who are filled with strength should go back.
Hawa vijana wadogo ambao wamejaa na nguvu lazima warudi nyuma.
I want a few who are devoted.
Nataka hao ambao wamekataliwa,
They were 10,000 men.
walikuwa wanaume 10,000, wakapunguzwa hadi 300.
They were reduced to 300 men. Then God was speaking to Gideon.
Na tena Mungu akazungumza na Gideoni,
And Gideon was asked by God, do you think still you can be able to fight the Midianites?
na Mungu akamuuliza, bado unafikiria unaweza kuwapiga Wamidiani?
But Gideon said, oh no, God.
Na Gideoni akasema, hapana, ya kwamba sina watu wa kutosha wa kuwapiga Wamidiani,
I don't have enough people to fight the Midianites. Unless by your strength or by your power.
kwa nguvu zako tu nitaweza hii.
Otherwise, I am incapacitated.
Zaidi ya hiyo basi mimi nimepungukiwa,
But I want to fight the Midianites.
lakini nataka kuwapiga Wamidiani.
But God told the Gideon, he told Gideon, I waited for you to say that.
Lakini Mungu akamwambia Gideoni, nilikuwa na ngoja wewe useme hivyo, nilikuwa na ngoja useme hivyo, nilikuwa na ngoja wewe useme hivyo,
I waited for you to say that. I waited for you to say that. For I don't want you to say it is your power.
maana sitaki wewe useme ni kwa nguvu zako ama ni kwa uwezo wako,
Neither it is by your might. But I want you to see me when you fight the Midianites.
lakini nataka unione utakapowapiga Wamidiani.
I want you to see me when you fight the Midianites.
Nataka ukaweza kuniona utakapowapiga Wamidiani.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It is in the book of Judges chapter 7 verse number 8.
Ni katika kitabu cha Jaji 7:8.
So God sent the rest of the Israelites home, but kept the 300 who took over the provision.
Na
Now, go back to 20, go back to verse number like 5 or 4, where the war started. Come on.
Rudi nyuma hadi mahali katika mstari wa 5 walipoanzia,
But the Lord said to Gideon, there are still too many men.
na kwamba Mungu akamwambia Gideoni, bado
Let's start from verse number 1, 7:1.
anzia mwanzo.
Early in the morning, Jerubbaal, that is Gideon, and his men camped at the spring of Harod. The camp of Midian Was north of them in the valley near the hill of Moreh. The Lord said to Gideon, "You have too many men. I cannot deliver Midianite into thy hands, or Israel would boast against me." This is it now.
Sasa hii ndio hii sasa.
Soma.
Ya kwamba asubuhi mapema.
Hebu songa huku. Quickly, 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 quickly. Soma hapa.
Na tena Bwana akamwambia Gideoni ya kwamba uko na wazee wengi sana ambao siwezi kuwakomboa Wamidiani kutoka kwa mikono yenyu. Sawa basi, ama basi Wamidiani watapata kujigamba kinyume nami,
Saying that it is their own strength that has delivered them.
wakisema ya kwamba ni kwa nguvu zao wamejikomboa.
So when they fight the Midianites,
Kwa hivyo wanapowapiga Wamidiani
and God delivered the Midianites in their hands, they will boast and say it is by our might.
na Mungu kuwakomboa Wamidiani kutoka, wataanza kujigamba na kusema ni kwa nguvu zetu.
And then Gideon was to announce to the army,
Na sasa Gideon, Mungu akamwambia Gideoni, tangazia katika jeshi
who trembles with fear,
kwamba yeyote ambaye atajikwaa na
anyone who trembles with fear, man,
mtu yeyote ambaye atatemeka kwa uoga arudi nyuma na arudi nyuma na kuenda na kutoka katika mlima wa Gilead.
turn back and leave the mountain Gilead. Yeah, this is it. So 20,000. Those guys who trembled with fear. Oh.
Wote walitetemeka kwa uoga.
20,000, not two people, not two men, 20,000.
20,000, si wazee, wanaume wawili, 20,000.
Think about this church.
Fikiria kuhusu kanisa hili,
God speaking to this church. God is not going to deliver us from the hands of the enemy.
ya kwamba Mungu hataenda kutukomboa katika mikono ya maadui.
Those who are afraid to leave.
Wale ambao wako na uoga waondoke.
Not 200.
Si ya kwamba si 200, 20,000.
Yeah?
22,000.
They left the mountain of Gilead.
Waliondoka, wakaondoka katika mlima wa Gilead, wakarudi nyumbani.
They went back home. So 20,000 men left.
Kwa hivyo wanaume,
Well, 10,000 men remained.
kwa hivyo ikabakia wanaume 20,000, 10,000.
Man, you here, you're drunk. You still drunk? But the Lord said to Gideon, they are still.
Lakini Mungu akamwambia Gideoni
Now, with the 10,000 men, God is complaining.
ya kwamba bado alibakia na wanaume 10,000, lakini Mungu bado analalamika.
He's saying there are still many.
Akasema bado hawa ni wengi,
Nice. Nice. Take them down to the water,
wapeleke pale mtoni
and I will thin them out for you there.
na nitawapunguza kwako pale katika mto.
This one shall go with you. He shall go. But if I say this one will not go with you, we will not go. Oh.
Nikisema huyu hataenda na wewe hataenda, na nikisema huyu aende na wewe ataenda.
Carry on, sir. Yeah. So Gideon took them, a man down to the water.
Kwa hivyo Gideoni akawapeleka kwenye maji.
The Lord said and told Gideon, separate this who love the water with their tongue as dog do.
Atitawanya hawa ambao wanakunywa maji haya kama na ulimi kote.
Separate from those ones who shall kneel down and scoop.
Atitawanya wale ambao watapiga magoti na kukunywa maji kama umbwa.
Separate them.
Watawanye.
Kuna wale wanapiga kuja hivi, kuna wale wanapiga watu wanachota na mkono, eh? Carry on. 6. 300 of them drank from cupped hands,
300 wao walikunywa maji kupitia mkono,
lapping like dogs.
wakiramba kama umbwa.
The rest got down their knees to drink.
Wengine na wale wengine nao wakapiga magoti yao kukunywa maji.
So kuna wale walipiga magoti wakunywa, and the others kuna wale walikunywa hivi direct to the water. Then the Lord said to Gideon,
Kwa hivyo Bwana akamwambia Gideoni,
with the 300 men
pamoja na hawa wanaume 300
that lapped, I will save you and give the Midianites into your hands.
ambao walikunywa maji walipopiga magoti, nitawakomboa kwa Midiani.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So with those ones who drank like this,
Kwa hivyo kwa wale ambao walikunywa namna hii,
They were supposed to be 300.
Walikuwa wanafaa kuwa 300.
Then think about you're fighting Uganda, Museveni,
Hebu fikiria kwamba unapiga Uganda Museveni
and God has reduced you to 300 men.
na Mungu amekupunguza hadi watu 300.
Let all the other go home.
Wacha wengine wote waende nyumbani.
So Gideon sent the rest of the Israel's home
Kwa hivyo Gideoni akawatuma Waisraeli wengine nyumbani
and kept the 300 men
na akawabaki na wale wazee 300
who took the provision and the trumpets of the others.
ambao walichukua vinumbi na trumpet za wengine.
Now the camp of Midian lay below him in the valley. Carry on. During the night, the Lord said to Gideon, get up, go down again into the camp, because I am going to give it into your hand. The 300 men.
Na usiku huyo Mungu akamwambia kwamba enda basi na wale wazee 300.
What would you have said? What would you have said if you were Gideon?
Je, ungesema nini kama wewe ungekuwa Gideoni?
What would you have told God if you were Gideon?
Ungemwambia Mungu nini kama ungekuwa Gideoni?
Only 300 men to 5,000 and thousand of men.
Wazee 300 peke yake ya wapige watu maelfu na maelfu.
How will it be possible?
Je, inawezekanaje?
How will it be possible?
Inawezekanaje
If you are afraid to attack,
ya kwamba kama unaogopa kuwakuta,
go down with your servant Pura. Go down with your servant Pura
enda basi na mtumishi wako Pura
and listen to what they are saying.
na usikize kile wanachosema.
Afterward, you will be encouraged
Baadaye basi utatiwa nguvu.
to attack the camp. So he and Pura, his servant, went down to the outpost of the camp.
Kwa hivyo yeye na Pura wakaenda pale chini pale.
The Midianites and the Amalekites and all the other eastern people, naona ni watu kule eastern, had settled in the valley,
Kwa hivyo Wamidiani na Waamalekiti
thick as locusts. Hi, thick as locusts. They were as numerous as locusts.
wakiwa wengi sana,
As many as locusts.
walikuwa wengi kama nzige,
And these are 300 men.
na hawa ni watu 300.
Their camels could not more be counted than the sand on the seashore.
Ngamia zao hangi zingeweza kuhesabika, ni kama mchanga wa bahari,
Gamia. And you are fighting them.
na mnawapiga.
Yeah. Gideon arrived just as a man was telling a friend his dream.
Na Gideoni akafika basi kama
Hey, interesting. Yani Gideon arrived as a man was telling another person a story or a dream, was narrating.
Gideoni akafika kama mtu ambaye anahadithia kuhusu ndoto.
He was saying,
Alikuwa anasema
around loaf of barley bread came tumbling into the Midianite camp. It struck the tent with such a force that the tent overturned and collapsed. His friends responded, this can be nothing other than the sword. I like it. I like it. Hey, I like it. This can be nobody than the sword of Gideon.
hii haiwezi kuwa mwingine bali upanga wa Gideoni.
So God was telling Gideon to go there and be closer to them so that he can hear whatever they say.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anamwambia Gideoni, enda na ukaweze kuwakaribia usikie kile wanasema.
Because whatever they say is an encouragement to him.
Kwa hivyo kile ambacho wanasema itaweza kumtia nguvu.
Though you are weak, you are not able to stand and be counted.
Hata kama wewe umepungukiwa na huna uwezo wa kusimama uhesabike,
God is saying that I will go with you wherever you shall be.
Mungu anasema ya kwamba nitaenda na wewe mahali popote utakuwa
And I shall bring about victory to you.
na nitaleta ushindi kwako.
So I, the Lord your God, I am here for you to support you.
Kwa hivyo mimi Mungu wako niko hapa ili kukupatia msaada.
I am here to back you up.
Niko hapa kukupa msaada.
I will back you up.
Nitakupa msaada.
So you are as little as you are few people.
Kwa hivyo kama ninyi ni wadogo sana jinsi mlivyo, nitawapa msaada.
I will back you up. The Midianites and the Eastern people were as numerous as locusts.
Na Wamidiani na wale watu wa Wa mashariki walikuwa wengi sana kama nzige,
They were so many people.
walikuwa wengi sana.
They were so many. Gideon could not even count.
Gideoni hata hakuwa anaweza kuwahesabu.
If you can't count the sand of the seashore,
Kwa hivyo kama huwezi kuhesabu mchanga wa bahari,
then you can count the camels they were with.
basi unaweza kuhesabu zile ngamia ambazo walikuwa na hata zile farasi walikuwa nazo.
And even the horses they rode. They rode. Because these guys were many.
Kwa hivyo kwa maana hawa watu walikuwa wengi,
And God was speaking to Gideon.
na Mungu alikuwa anazungumza na Gideoni,
And Gideon was asked, do you think you can be able to fight the Midianites now?
na Mungu anamuuliza Gideoni, je, unaona ni kama unaweza kuwapiga Wamidiani na hawa wazee 300?
With the 300 men. But Gideon said, no, God.
Lakini Gideoni anasema hapana Mungu.
But God was encouraged by Gideon saying no.
Lakini Mungu akatiwa nguvu na Gideoni kusema hapana.
Because God never wanted Gideon or Israel to say it is by our might or our strength.
Maana Mungu hakutaka Gideoni na Waisraeli waseme ya kwamba ni kwa nguvu zetu.
But God wanted Gideon to say, no, God, I am incapacitated. I'm not able.
Lakini Mungu alitaka Gideoni aseme hapana Mungu, mimi nimepungukiwa,
So that the power of God may be manifested in weakness.
ili nguvu za Mungu zikaweze kuonekana katika ule upungufu.
When Paul was crying to God, telling God, God,
Wakati Gideoni alikuwa anamlilia Mungu na
let this thorn on my side be removed away.
ya kuacha ili mwiba uko upande wangu ukaweze kutolewa,
God told Paul, no,
Mungu akamwambia Paulo, hapana,
I don't want to remove anything, but I want the grace.
sitaki kutoa chochote, lakini nataka neema, nataka ukaweze kutegemea neema.
I want you to depend on the grace. This is the year of grace.
Hii ni mwaka wa neema.
God does not want you to depend upon your power, your husband, your strength, or your car.
Mungu hataki ukaweza kutegemea nguvu zako ama bwana wako ama gari yako.
God does not want you, Cyrus, to depend on the church.
Mungu hataki mimi Cyrus nikaweza kutegemea kanisa.
He does not want you to depend on the multitude.
Hataki ukaweza kutegemea kile ambacho unaona.
He does not want you to depend on the multitude.
Hataki ukaweza kutegemea umati.
But he, because you should not become proud, it is by the church we are enabled to do this or that.
Maana ya kwamba maana hufai kujawa na kiburi ya kwamba ni kwa ajili ya kanisa tunawezesha kufanya hivi.
But I want you to see me through it all.
Lakini nataka ukaweze kuniona mimi kupitia yote, katika yote nione.
In everything, see me. Are you able to buy a land?
Je, una uwezo wa kununua shamba?
Lord, I think with these people, it is not able. It is not possible.
Hapana Mungu, na watu haiwezekani.
Then God says, now,
Na tena Mungu aseme sasa,
hallelujah, go do whatever you're supposed to do.
haleluya, enda ufanye kile ambacho unafaa kufanya.
I am going to do it for you.
Nitaenda kukufanyia wewe, nitaenda kukufanyia wewe.
I am going to do it for you. Gideon, not by your might, not by the crowd of
Hiyo ni si kwa nguvu zako, si kwa umati wa watu wale ambao walitetemeka, walikuwa 22,000, waliambiwa warudi nyuma,
those men who trembled. They were 22,000 men. They were told to go back. For we are not interested with the 22,000 men
maana hatutaki na hatuna haja na hao watu 22,000 ambao walikuwa wanatetemeka.
who were trembling. God is not interested in the cowards.
Mungu hataki na mtu yeyote ambaye waoga.
God does not want you to see your power.
Mungu hataki uone nguvu zako,
You have millions.
ya kwamba uko na mamilioni, uko na mabilioni.
You have billions. All that that you have kept, it is nothing.
Hii yote ambayo umeweka ni bure tu.
God is going to reduce it.
Mungu ataenda kuipunguza, maana huu ni mwaka wa neema.
For this is the year of grace. He will reduce it to nothing. So one day you will not become boastful
Ataipunguza hadi ikuwe bure, ili usiweze kujigamba na useme ya kwamba nimepokea hii kwa sababu ya mchumba wangu, nilipata lile kwa sababu ya Danieli, ya kwamba nilipokea hii kwa sababu ya Baba Jason, ya kwamba nilipokea ile kwa sababu ya Karani, alifanya hivi kwa sababu ya huyu.
and say, I have achieved this because of my boyfriend. I achieved that because of Daniel. I achieved this because of Baba Jason. I achieved this because of Karani. We did this because of... No.
Hapana, Mungu anataka uweze kumuona.
God wants you to see him. So God will not get into
Kwa hivyo Mungu ataingilia
the issue that you are going through
kwa ile hali ambayo unapitia
so that he can take the issues away.
ili akaweze kuondoa zile hali,
But he wants to get into the issues that you have.
lakini anataka kuingia ndani ya ile hali.
Are you suffering from cancer?
Je, unateseka na saratani?
God does not want you to remove cancer from you.
Mungu hataki aondoe ile saratani,
He wants you to survive in that cancer.
anataka uishi katika ile saratani.
In the time of Shadrach, Meshach, and Abednego,
Wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu hakuondoa moto,
God never took away fire. He got into the fire.
Aliingia ndani ya moto.
So people are praying, oh God, take away these enemies.
Kwa hivyo watu wanaomba ati Mungu tuondolee hao maadui.
No enemy will be taken.
Hakuna adui ataondolewa.
God will get in the situation.
Mungu ataingia ndani ya hiyo hali.
God will get into the camp of the enemy.
Mungu ataingia katika ile kampu ya maadui.
So all these things that you see
Kwa hivyo hizi vitu zote ambazo unaona katika shimo la simba, Danieli,
in the lion den, Daniel, God could not go there and kill the lion
Mungu angeenda pale na kuwaua simba,
because that would be the prayer of so many people.
maana hilo lingekuwa ombi la watu wengi ya kwamba simba wamekufa.
The lion is dead. Now Daniel is jumping up and down there.
Kwa hivyo sasa Danieli anaruka kila mahali pale, hakuna simba, hakuna simba wa kuogopa.
No lion to be afraid of. But God made sure
Lakini Mungu alihakikisha ya kwamba simba wako pale
that the lion is there. He's not even afraid of Daniel.
na hata haziogopi Danieli.
But in the midst of that problem of lion and Daniel, God stood in the middle
Lakini katikati ya hiyo shida na hiyo hali ya kwamba ya simba na Danieli, Mungu akaingia na kusimama katikati
and divided
na kugawanisha na kuweka mpaka kwa upande wa Danieli na simba.
and he put a border between Daniel and the lion. So God will not remove any problem.
Kwa hivyo Mungu ataondoa shida yoyote, ataondoa ukimwi,
He will not take away HIV. But in the midst of the HIV that you suffer from, God will be glorified.
lakini katikati ya ule ukimwi Mungu atatukuzwa.
In the middle of poverty, God will get in.
Katikati ya ule maskini Mungu ataingia ndani.
When he comes in, he says silver and gold belongs to him.
Anapoingia anasema fedha na dhahabu ni zangu.
So when he comes in, wherever he stands, silver and gold exists.
Kwa hivyo anapoingilia, anaposimama, fedha na dhahabu zinaonekana pale.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
He does not want to remove anything.
Hataki kuondoa chochote.
He does not want to take away anything.
Hataki kuondoa chochote.
He told Paul, in fact, Paul, I cannot take away the thorn on your side.
Alimwambia Paulo, ya kwamba siwezi ondoa ule mwiba katikati yako.
My grace is sufficient
Neema yangu inakutosha.
for you.
Inakutosha.
When you hear a pastor say that this is the year of grace, I want you at the back of your mind know this thing, that this year is the year that you're going to survive.
Unaposikia mchungaji akisema huu ni mwaka wa neema, ninataka katika mawazo yako uelewe hii ya kwamba huu ni mwaka ambao utaenda kusurvive.
You will survive in the midst of all predicament and hell.
Utasurvive katika shida zote na matatizo yote.
Because in the midst of pain and predicament, God will see you through.
Kwa sababu katikati ya shida na uchungu Mungu atakuonekania.
Don't think about grace abiding anyhow, anywhere.
Usifikirie kwamba kuhusu neema ikiingilia mahali popote ama katika yote.
But I want you to think about grace that shall become sufficient in the time of need.
Lakini nataka ufikirie kuhusu ile neema ambayo itakutoshelesha wakati unahitaji.
I want you to think about the grace or the power of God that is made perfect in weakness.
Nataka ufikirie kuhusu ile neema na nguvu za Mungu ambazo zinafanywa hakika katika wakati wa shida.
2025, you fought battles.
Mwaka wa 2025 tulipitia vita.
2025, you worked 24/7.
Ya kwamba 2025 tulifanya kazi usiku kucha.
2025, you looked for boyfriends. Other boyfriends, you bought them clothing.
2025 ulipotafuta wachumba wengine ukawanunulia manguo.
Others here hosted their boyfriends in their houses.
Wengine hapa walihost maboyfriend zao katika nyumba yao.
And I am not even concerned on asking you any question.
Na hata sikuwaza hilo na kukuuliza swali yoyote.
Host whoever you want to host.
Weka mtu yeyote ambaye unataka.
This boyfriend 2026 will not stay.
Huyu mchumba 2026 hatakaa.
Will not stay. Will not stay.
Hatakaa.
Not because I've said it.
Si kwa sababu nimesema.
Because God wants you to survive in grace.
Kwa sababu Mungu anataka ukaweza kusurvive kwa ile neema.
So that you can only depend on God.
Ili ukaweza kumtegemea Mungu tu.
You will not count on your boyfriend.
Hautahesabu mchumba wako.
You not count on your sister.
Hautahesabu dada yako.
You not count on your boyfriend. You not count on your...
Hautamuona mchumba wako.
Now, give your neighbor a high five.
Hautaona. Salimia jirani yako.
Ask your neighbor, who is this one person?
Uliza mtu jirani yako, ni nani huyu mtu mmoja?
Who is this one person that you see?
Ni nani huyu mtu mmoja ambaye unamuona? Unaona nani?
And you think this person is the only one God can use.
Na unafikiria huyu mtu ya kwamba huyu mtu tu ndiye Mungu anaweza tumia.
God sees mene, mene tekeli upharsin.
Mungu anasema ya kwamba imefika mwisho.
No, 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 not that person that you think.
Hapana, hapana, si huyu mtu.
Not that person you think of.
Si huyu mtu ambaye unafikiria. Hapana.
You got fire in your eyes, Lord. Nothing hides from you. He sees everything, even deepest secret of one.
Expose every evil, consume every wickedness. The all-consuming fire, when manifests yourself. Got fire in your lives, Lord. Nothing hides from you. You see everything. In the deepest secret of man. Expose every evil, consume every wickedness. You are all-consuming fire. Come and manifest. Oh, consuming fire. All consuming fire. Come and manifest. Oh, hey, consuming fire. Worship you today. You are all consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming, consuming fire. Worship you today. You are all consuming fire. Come and
manifest yourself.
Consuming fire.
Consuming fire. Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
You got fire in your lives, Lord. Nothing hides from you. You see everything, even deepest secret of man. Expose every evil, consume every wickedness. You are all consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Consuming fire, worship you today.
Today.
All-consuming fire, come and manifest
He's the consuming fire. Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and
manifest yourself.
Nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene, nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene ngũtũra. Ngũtũra ngũgocaga, nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene na tene, nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene, nĩwanjĩrĩire, nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene na tene, nĩwanjĩrĩire muoyo, nĩwanjĩrĩire wa tene na tene, nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene. Umeniahidi uzima wa milele, umeniahidi uzima wa milele, umeniahidi uzima wa milele, Yesu, umeniahidi uzima wa milele. Nitaishi, taishi kukusifu, taishi kukuimbia, kukuimbia. Umeniahidi uzima wa milele, Umeniahidi uzima wa milele. Wombirwo na ndombirwo wĩ kĩhoti wa mothe, ngũtũra ngũinagĩra na nĩngwendete tene na tene, na nĩngwendete. Hey, nitaishi taishi kukusifu, nitaishi kukuimbia, umeniahidi uzima wa milele, umeniahidi uzima wa milele, nitaishi kukuimbia, kukusifu, kukusifu. Umeniahidi uzima wa milele, umeniahidi uzima wa milele. He has promised eternal life.
Ametuahidi uzima wa milele.
Now Paul wanted God to take away the thorn in his side.
Kwa hivyo Paulo alitaka Mungu akamwondolea ule mwiba ambao ulikuwa kando yake,
But God is not concerned with the thorn or whichever problem is disturbing you.
lakini Mungu hajalishwi na ile mwiba ama ile shida ambayo inakusumbua.
God will not take away poverty from you,
Mungu ataondoa umaskini kwako, lakini ataingilia katikati ya umaskini.
but he will appear in the middle of poverty. When he appears, he says, silver and gold.
Anapoingia anasema fedha na dhahabu ni zangu.
So what do you expect when he appears?
Kwa hivyo unatarajia nini anapoingilia?
So don't tell God to remove anything.
Kwa hivyo usiombe Mungu ya kwamba aondoe kitu.
For God wants you to count on his grace.
Maana Mungu anataka uhesabu neema yake, ya kwamba hii ni ahadi yangu,
This is my promise. And I God intend to keep
ya kwamba mimi Mungu nina hakika ya kuiweka, ya kwamba neema yangu itatosheleza katika kila wakati wa hitaji, kila wakati wa hitaji.
that my grace shall be sufficient in every time of need. In the time of need. Not taking away the thorn, but he wants you to survive
Si kuondoa ule mwiba, lakini anataka ukaweze kusurvive katikati ya hilo mwiba,
in the midst of the thorn, so that you can count on your power.
ili usiweze kuhesabu nguvu zako.
Now I don't have HIV.
Sasa sina ukimwi,
I will sleep wherever I want.
nitalala mahali popote ninataka, ninataka kulala kila mahali na hata jinsi njia yoyote.
I want to sleep anywhere. And anyhow. No. I know. You're not my mate. Zip up.
Funga mshipi, funga zip.
No, no, no. There is a difference.
Kuna tofauti,
Yeah. Hallelujah. I have marked the difference.
kuna tofauti.
So God does not take away whatever that audacity to do anything that you want.
Kwa hivyo Mungu haondoi ule uwezo wa kufanya kitu yoyote ambao unataka.
If you are a horse, you remain a horse.
Kama wewe ni farasi unabakia kuwa farasi.
If you are senge, you remain senge.
Kama wewe ni senge unabakia kuwa senge.
If you are he-goat, you remain a he-goat.
Kama wewe ni senge unabakia kuwa senge.
Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
But you have to allow God.
Lakini lazima ukubali Mungu.
Hey, if you don't allow God, you will not survive it.
Kama hutamkubali Mungu hauta survive.
Do we have any he-goats here?
Je, tuko na senge hapa?
Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
Oh, these are born again.
Ama uliza ama ameokoka.
And I ask your neighbor, are you a he?
Ama muulize wewe ni senge.
A he-goat will tell you, I want to hug you.
Senge anakuambia nataka kukuhug.
You hug and hug.
Una hug na una hug.
You kiss the kiss.
Una kiss the kissable.
Anybody.
Kila mtu.
We have he-goats.
Tuko na senge.
We have he-goat and a she-goat.
Tuko na senge na
She-goat. We have she-goats. Hallelujah. So God will not take away that problem from you.
haleluya. Kwa hivyo Mungu hataondoa ile shida,
But God wants you to be incapacitated in your issues.
lakini Mungu anataka ukaweze kukosa nguvu katika shida zako,
For his power is perfected in weakness.
maana nguvu zake zinawezeshwa katika upungufu wako.
Without that thorn on your side, Esther, you cannot worship.
Bila hiyo mwiba upande wako Esther, huwezi kumwabudu.
You eat enough ugali and nyama choma, then you start yawning.
Utakula ugali na nyama choma na tena uanze kupanua mdomo,
Because you are not able to even worship God.
kwa maana huna uwezo hata kuabudu Mungu.
But God will take you somewhere.
Lakini Mungu atakupeleka mahali,
But grace of God is still needed.
lakini neema ya Mungu bado inahitajika.
Where grace is still abinds.
Maana mahali neema bado inahitajika.
But God will not give you a job that you be satisfied 100%.
Lakini Mungu atakupa kazi ambayo unatoshelesha 100%, maana utakuja kumsahau.
Because you tend to forget about him. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And if there is anything that God hates,
Na kama kuna mtu kitu ambacho Mungu kwamba kuna kitu Mungu anachukia ni kiburi.
it is pride. James 4:6 Bible says, God opposes the proud, but he gives his grace to the humble.
James 4:6 inasema kwamba Mungu anapinga wenye kiburi lakini kuwapa neema wenye wananyenyekea.
Pride comes when you think that you don't need God.
Ya kwamba kiburi inaingia wakati unafikiria kwamba umhitaji Mungu.
When you think you are stronger than your maker.
Unafikiria kwamba uko na nguvu kupita muumbaji wako.
You have got voice. Were it not for me, there is no worship.
Na uko na sauti ya kwamba kama sio mimi hakungekuwa hili.
God can never be worshipped in your absence.
Mungu hawezi abudiwa bila wewe.
How have I worshipped?
Ya kwamba nimeabudu namna gani?
How is my voice?
Je, sauti yangu iko aje?
Is my vocals well?
Je, sauti yangu iko poa?
Did I touch somebody?
Je, niligusa mtu?
This is called pride.
Hii inaitwa kiburi.
God opposes the proud, but he gives his grace to the humble.
Mungu anapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wenye kunyenyekea.
If you want to see people who are walking by the grace,
Kama unataka kuona watu wanaotembelea neema, hawa ni watu ambao watanyenyekea, watajinyenyekeza, nyenyekea mbele ya Bwana na atakuinua juu.
these are the people who shall humble themselves. Humble themselves. Humble yourself before the Lord, and he will lift you up. When you humble, you walk with the grace of God.
Unaponyenyekea unatembea na neema ya Mungu.
May the grace of our Lord Jesus Christ,
Na neema ya Mungu Baba,
may the grace of our Lord Jesus, may the grace of our Lord find you.
na neema ya Mungu Baba, na neema ya Bwana ikaweza kukupata.
May the grace of the Almighty God locate you wherever you shall be.
Wacha neema ya Mungu ikaweza kukuona mahali popote ulipo.
Let the grace of God find you wherever you shall go.
Wacha neema ya Mungu ikaweza kukupata mahali popote utaenda.
Let the grace of God abide in you.
Wacha neema ya Mungu ikashikane na wewe.
Grace, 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 grace.
Neema, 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 neema.
I intend to keep my promise
Ninahakikisha kuweka ahadi zangu
that my grace will be sufficient this year.
ya kwamba neema yangu itatosheleza mwaka huu.
There shall be sufficient grace.
Neema itakuwa neema inayotosheleza.
So you are going to be enabled.
Kwa hivyo utaweza kuwezeshwa.
Sit down.
Kaa chini.
What will enable you?
Mungu atakuwezesha.
What will enable you?
Ni nini itakuwezesha?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
You have a fruit that is growing.
Uko na tunda ambayo inakuwa.
When you don't allow the Holy Spirit
Wakati unakataa kumwachilia Roho Mtakatifu achukue ushukani, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anazungumzia Zerubabel na anamwambia Zerubabeli na kwamba nataka wewe Zerubabeli uelewe ya kwamba si kwa uwezo ama kwa nguvu zako, la kwamba ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi.
to take charge, because Bible says God was speaking to Zerubbabel and telling Zerubbabel, I want you, Zerubbabel, to understand, it is not by might, neither by your power, but my spirit, says the Lord of hosts. So the Holy Spirit is the enablement.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha.
He is the debit card.
Yeye ndiye debit card.
Surrender control to the Holy Spirit.
Nyenyekea katika Roho Mtakatifu.
In fact, you don't have what it takes.
Kwa hakika hata hauna kile ambacho kinahitajika.
I want you to tell God today henceforth, 2026, I surrender, Lord.
Nataka uanze kuambia Mungu leo kuendelea mwaka wa 20 na surrender Mungu, na sinyenyekeza familia yangu, naachilia kanisa, naachilia ujana wangu, na surrender nguvu zangu, na surrender title yangu, ya kwamba mimi ni bure.
I surrender my family. I surrender the church. I surrender my youthfulness. I surrender my power. I surrender my title. I am nobody. When you say so, the grace of God will start abiding in you.
Unaposema hivyo ya kwamba neema ya Mungu itaanza kuwa pamoja na wewe.
You will not pray a foolish prayer, telling God, remove that, remove that, remove that.
Hautaomba ombi pungufu ya kwamba Mungu ondoa hili, ondoa lile, ondoa hili.
Because the answer from God will be, my grace will be sufficient.
Maana jibu kutoka kwa Mungu itakuwa neema yangu inatosha.
Sit down now.
Kaa chini sasa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So I gave an example last week.
Kwa hivyo nilipeana mfano wiki iliyopita, nikasema
I say this guy, when I give this guy a gift,
ninapopea mtu huyu zawadi
it remains a gift to him.
inabakia tu kuwa zawadi kwake,
It is like a seed.
ni kama mbegu.
So he is required to go and sow the seeds.
Kwa hivyo anahitajika kuenda na kupanda ile mbegu,
And this seed will bear fruit.
na hii mbegu itakuwa na kupanda kuzaa matunda.
Whatever it bears is the fruit of the Holy Spirit.
Ile kitu ambayo itazaa ndio tunda la Roho Mtakatifu.
Are you getting it?
Unaelewa?
So when God gives you
Kwa hivyo Mungu anapokuzawadi
this gift, it is upon you now to work,
hii zawadi, wewe uweze kuifanyia kazi, ukaweza kuilimia,
to nurture, to put fertilizer and whatever it takes for the growth of the seed.
uweze kuweka fertilizer na kile ambacho inahitaji ili ikaweze kukua.
So this is the gift of God.
Kwa hivyo hichi ndio kipawa cha Mungu.
Maybe this is the gift of prophecy.
Pengine hiki ni kipawa cha unabii.
This guy is supposed to prophesy.
Huyu mtu anafaa kutabiri,
But the prophecy by itself cannot survive.
lakini unabii peke yake haiwezi fanya.
It requires something bigger than whatever he has received.
Inahitaji kitu kingine kikubwa kuliko ambacho iko nacho.
You remember the parable when somebody was going for a journey and he gave gift to the five people.
Unakumbuka katika hadithi ambayo mtu alikuwa anaenda katika safari na akapea zawadi watu watano.
Some got four, some got two, some got one.
Wengine walikuwa na nne, wengine walikuwa na mbili, na mwingine akapewa moja.
The person who got one went and buried.
Yule mtu ambaye alipewa moja alienda na akaizika.
Then when this person came back, he was asking for this gift. Then he found that it is only one.
Na tena huyu mtu aliporudi na kuulizia hii zawadi akakuta tu ni moja.
But this guy who had two went and tried to work and invest.
Na tena huyu mtu ambaye alipewa mbili akaenda kujaribu kufanya kazi na kuwekeza, zikakuwa nne.
So it became four. The guy who had four became eight.
Yule ambaye alikuwa na nne zikakuwa nane.
So this one who had one was told,
Kwa hivyo huyu mtu ambaye alikuwa na moja aliambiwa,
because he never wanted to multiply,
kwa sababu hakutaka kuizidisha, kwa sababu ya hofu,
because of fear. Maybe if I saw it, it will go, it get away, then this guy will ask me, and now we have cases because now I will not find it again.
ati pengine ninapowekeza inaweza enda ipotee na tena sitaipata tena.
And because of this fear, this person came back and told this guy.
Na kwa sababu ya hii hofu, huyu mtu akakuja na kumwambia huyu mtu
Now the person who had little, because this guy had one, it shall be taken away to be added to a person who had plenty.
ya kwamba yule mtu ambaye ako na chache, kwa sababu huyu mtu alikuwa na moja tu, itachukuliwa, hii ikaongezewa kwa yule mtu ambaye ako na utele.
So this guy has plenty.
Kwa hivyo sasa Mungu ako na utele,
So he has multiplied the two to become the four.
amezidisha mbili zikawa nne.
So everything, even this one who had one, will be taken away to be given to this person who have many.
Kwa hivyo hii hata huyu mtu ambaye ako na moja itachukuliwa na kupewa yule ambaye ako na mingi.
That is why you find any person who have nothing, even today,
Na ndiposa hata unakuta yule mtu ambaye hana kitu atabakia tu kuwa bila kitu.
will remain with nothing. Even the little one will be taken to the person who have plenty.
Hata ile kidogo ambayo uko nayo itachukuliwa kupewa yule mtu ambaye ako na mingi.
Bible says to those who he loves,
Biblia inasema kwamba kwa wale ambao tunapenda,
he gave them power to receive from the person who works 24/7, only to work for the person that God loves.
anawapa uwezo kwa kupokea.
To those that God hates, he gives them tasks
Kwa wale ambao Mungu anachukia anawapa kazi
to work for the people that he loves.
za kufanya kazi na kukusanya ili kuwapa wale ambao Mungu anawapenda.
So if you are able to multiply whatever you're being given by God,
Kwa hivyo kama uko na uwezo wa kuzidisha kile ambacho umepewa na Mungu, na tena basi unafurahi, unapendeza Mungu, maana umepanda mbegu.
then you are loved by God. Because you have sown seed. This guy was afraid to sow.
Huyu mtu alikuwa na hofu ya kupanda, akasema acha mimi niifiche,
He said, oh, let me hide it. Hi, I don't know whether if I hide it, something, but if I sow it, it is not going to germinate and grow.
ya kwamba sijui kama nikipanda itaenda kumea, mimi naogopa.
Oh, I am afraid. God is not interested in you.
Mungu hapendezwi na wewe.
God wants you, whatever he gives to you, to give to a person who is able to multiply
Mungu akaona kile ambacho amekupa akaweza kuchukua na kupa yule mtu akona uwezo wa kuzidisha na kuifanya kwa ajili ya kazi yake.
and to bring for his work. But God can give you tasks.
Lakini Mungu anaweza kupa kazi,
Great work. You work 24/7 sweating profusely.
kazi mingi sana, ufanye kazi usiku lakini hauna chochote.
But you don't have any return. You become as busy as a bee.
Ukuwe busy sana kama nyuki,
You become active but less effective.
ufanye kazi sana lakini bure tu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So if God gifts you,
Kwa hivyo kama Mungu amekuzawadi, hii ni zawadi.
this is a gift. When he gives to you, he waits to see whether you are going to work upon the gift.
Anapokupa hii, anangojea aone kama utaenda kuifanyia kazi,
You are going to search for whatever facilitates its growth.
ama utaenda kutafuta kile ambacho kinazidisha kukua kwake.
He sees this.
Anaona hii,
He makes it germinate.
anaifanya ikaweze kumea,
He supports it for its germination.
anaisupport katika kumea kwake.
When it starts shooting, it shoots.
Inapoanza kumea, inaanza kumea na kutoa mazao, na tena hakuna mtu anaaffectiwa.
It shoots. Then your body becomes affected. Your mind becomes affected.
Mawazo yako
Your eyes become affected.
macho yako inakuwa affected, inazidi kumea na kuanza mpaka
It continues germinating and shooting all over you. You become like this seed.
unakuwa kama hii mbegu.
So whenever you go to people, they will smell you.
Kwa hivyo unapoenda kwa watu watakunukia, maana unanuka kama ile mbegu, unanukia kama ile mbegu, unaanza kuaffect watoto wako, maana kile ambacho kiko ndani yako
For you smell like this seed. You smell like the gift. You start affecting your children. Because whatever is in it shall affect anyone who is closer to you.
itadhuru yule mtu ambaye yuko karibu na wewe, na tena izae matunda.
Then it bears fruits.
If it bears fruit, now your children will start eating the fruit that is borne by this gift.
Kama itazaa matunda, na tena watoto wako wataanza kula matunda ambayo imezaliwa na ile mbegu.
But when this fruit becomes too big, this season, it only contains give fruits for the family and the people who just are just next to you.
Na tena inapozaa matunda na ile matunda inafaidi tu wale ambao ile season ya kwanza haitakuwa mingi.
For the first season, it shall be no many. For the second season now, it shall be a more fruit.
Kwa ile season ya pili itazaa matunda mingi.
You will eat and eat and say, this is more than enough.
Utakula na ukule na useme ya kwamba hii ni zaidi ya tosha.
I will start distributing the fruits.
Nitaanza kupeana hii matunda.
This can be a business.
Hii inaweza kuwa biashara.
I'll be selling these fruits to people.
Nitakuwa nauza haya matunda kwa watu.
These fruits are many.
Haya matunda ni mengi.
My children have eaten enough.
Watoto wangu wamekula wametosheka.
The fruit is more than enough.
Ya kwamba haya matunda ni mengi zaidi.
So not only you who is affected by the Holy Spirit that is a fruit who got into you, but anybody who sleeps next to you, whether you are husband or your friend, will be affected by the pregnancy.
Kwa hivyo si wewe tu ambao unafaidi na Roho Mtakatifu ambaye ni matunda, yule ambaye ameingia kwako, yakini yeyote ambaye analala pengine akuwe ni yako bwana yako, atakuwa affected na ile ndoa ama ile mimba.
Let me give an example with this pregnancy. Who was pregnant here? Come.
Wacha nipeane mfano na mtu ambaye ako na mimba hapa.
Now this guy was sleeping anyhow during the time when she was not pregnant.
Kwa hivyo huyu mtu alikuwa analala tu venye anataka wakati hakuwa na mimba.
But right now, because there is a displacement,
Lakini sasa hivi maana kuna kitu ambayo imewekwa,
she cannot just sleep like this.
hawezi lala tu ovyo,
She will take care of whatever she carries.
atajali kile ambacho amebeba.
If you carry the Holy Spirit, you will take care of the Holy Spirit until the time it shall bear fruit.
Kama unabeba Roho Mtakatifu, utajali kile Roho Mtakatifu hadi wakati atazaa matunda.
The Holy Spirit that is in you, sit down.
Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako, Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako
The Spirit that is in you we start bearing something.
ataanza kuzaa kitu.
When the Holy Spirit, songa na huku, siwe na peana example na wewe, rudi huku. So when this thing,
Wakati hii kitu
you take it funny, you end up getting nothing. It's up to you.
unaweza ichukulia fani na utaenda mwisho tu.
So when you have got the Holy Spirit in you,
Wakati uko na Roho Mtakatifu ndani yako, anaanza kukua,
he matures, he germinates, he grows, he gets roots.
anamea na kuanza kukua, anapata mizizi.
Right now you cannot hide
Sasa hivi hauwezi ficha,
because it becomes vulnerable and conspicuous.
maana inaonekana kwa wazi ya kwamba inaonekana ya kwamba kila mtu anaona
It is vulnerable that everybody sees that the Holy Spirit is able to be seen.
ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuonekana,
That this guy is spirit-filled.
ya kwamba huyu mtu amejawa na Roho, kwa sababu
Because you can see. You can see whatever the effect of the Holy Spirit.
unaweza ona effect ya Roho Mtakatifu.
Now, when you receive the Holy Spirit,
Kwa hivyo unapopokea Roho Mtakatifu,
it goes unto the time of birth.
anaenda hadi wakati wa kuzaa.
After 9 months, it will give birth.
Baada ya miezi 9 ataenda kuzaa.
After 9?
Baada ya miezi 9.
After 9?
Baada ya miezi 9.
What do we have?
Je, tuko na nini?
What do we have?
Tuko na nini?
What do we have now in our lives that stays in a period of 9 months?
Tuko na nini sasa katika maisha yetu ambayo inakaa katika period ya miezi 9?
9 is very important
9 ni ya maana sana,
because this pregnancy will stay here for 9 months.
kwa sababu hii mimba itakaa hapa kwa miezi 9.
I don't want to talk about months. I want to see 9.
Sitaki kuongelea kuhusu miezi, nataka uone kuhusu 9.
How many gifts do we have for the Holy Spirit?
Ni vipawa ngapi tuko nazo za Roho Mtakatifu?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So this one will be protected.
Kwa hivyo hii italindwa
When the time comes for giving birth,
wakati itakapofika wa kuzaa, wakati miezi 9 itaisha,
when 9 months come, it is the end of the growth of the seed.
ya kwamba ni mwisho wa kukua kwa ile mbegu,
The end of the growth of the fruit.
ni mwisho wa kukua kwa ile matunda.
It shall burst.
Itapasuka,
The turgidity, it ruptures. That is the term. It ruptures. Come on.
inanyakuliwa,
Hey.
inapasuka.
So that is now the time that people will start seeing.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio wakati watu wataanza kuona, kwa sababu hii upande kuna upendo, upande mwingine,
Because this side, there is love. This love, peace. This side, patience.
upande huu,
This side, kindness. This side,
upande huu,
So people around you will experience the real you.
Kwa hivyo watu wote wanaokuzunguka watakuona wewe wa kweli.
They will experience the real you. Who is this?
Wataona wewe wa kweli.
They will experience the real you.
Wata experience wewe halisi.
Yeah. They will know, oh God, kindness, peace, joy, long suffering, humility, kindness.
Wataona amani, furaha, uvumilivu, upendo.
When you don't have kindness as a fruit, you enter there empty.
Wakati hauna kama tu utaingia pale bure, unapeana tu bure bila
But you give empty, nothing. For you don't have a fruit by the name
maana hauna tunda ambalo linaitwa ukarimu.
kindness. So in you there is nothing that is growing.
Kwa hivyo ndani yako hakuna kitu ambacho kinakuwa.
There is no fruit called kindness.
Hakuna tunda ambalo linaitwa ukarimu.
You don't have anything.
Hauna chochote.
Because this one, God gave you a gift.
Kwa hivyo kwa sababu hii Mungu alikupa zawadi.
And God wants you to nurture that.
Na Mungu anataka ukaweze kulinda ile.
That is the message that God gave me yesterday in my prayer.
Hii ndio ujumbe ambao Mungu alinipea jana katika maombi.
When I came here, Peter, we are leaving.
Nilipokuja hapa Peter alikuwa anaondoka na nikawatuma mahali.
And I sent them somewhere. Then God was ministering to me.
Na tena Mungu alikuwa ananihudumia
And he was telling me, allow the Holy Spirit to mature.
na ananiambia wacha Roho Mtakatifu akaweze kukua.
Facilitate, give the environment, make the environment conducive for his growth.
Mpe nafasi, mpe hewa safi akaweze kukua, ili akaweze kuzaa matunda ndani yako.
So that he can bear fruit in you. When you have a mango tree,
Wakati uko na mti wa maembe, utailinda,
you'll take care of it when it is young. You pour water, fertilizer and everything. The first season, it will only give few mangoes.
umwagilie maji na fertilizer. Ile season ya kwanza atapeana tu maembe machache.
You not sell to anyone.
Na kwa hivyo tu itakufaidi wewe tu, ni wewe tu.
So it will affect you. Only you. But the second and the fourth season,
Lakini season ya tatu na ya nne
you shall become an entrepreneur.
utakuwa sasa wewe ndio unaanza kusafirisha.
You start supplying enough mangoes in your village.
Utaanza kusafirisha maembe ya kutosha.
The other season, you shall become a big business.
Hiyo season nyingine utakuwa biashara kubwa, utakuwa kitu chochote ambacho ni Mungu amepeana, si ya muda mchache tu, ambacho ni cha Mungu, inakaa milele na milele,
Businessman and businesswoman. Whatever is God's given is not only for a short time. Whatever is God's given stays forever and ever. I mean, it is everlasting.
ya kwamba inamaanisha kwamba ni ya kudumu milele.
Whatever is given by God, it is everlasting.
Kitu chochote ambacho kimepeanwa na Mungu kinadumu milele.
And I see and I keep and say time and time again.
Na nikasema nitazidi kusema mara tena na tena,
For something to be profitable in the economy of Jesus,
kwa kitu chochote ili kikuwe na faida katika economy ya Yesu,
it should have eternal consequences.
lazima ikuwe na consequences za kudumu milele.
It should have eternal consequences. Anything, whatever you're doing, you have a son, you have a daughter, you have a business, it should be eternal.
Lazima ikuwe ni ya kudumu milele. Pengine uko na mwana, lazima ikuwe ya kudumu milele.
It should not be now.
Isikuwe tu ni ya saa hii.
It should not be only now.
Isikuwe tu ni ya saa hii.
So if God gives you a business, God does not want your business to help you even this year only.
Kama Mungu anakupa biashara, Mungu hataki tu kufaidi mwaka huu peke yake.
God wants that business to excel forever and ever and ever.
Mungu anataka kaweze kuzidi milele na milele na milele.
God will not give you something that is not permanent.
Mungu atakupa kitu ambacho si kudumu milele.
God will give you anything that is permanent.
Mungu atakupa kitu cha kudumu milele.
Your marriage shall be permanent.
Ndoa yako itakuwa permanent.
Your future shall be permanent.
Hatima yako itakuwa ni ya kudumu.
Anything that God shall give to you shall be permanent.
Chochote ambacho Mungu atakupa itakuwa ni ya kudumu.
It is only for a short while, no.
Si muda mtoto tu, hapana.
But now, God is asking, are you pregnant?
Lakini sasa Mungu anauliza, je, uko na mimba?
Sometimes you're not able to push.
Wakati mwingine una nguvu ya kusukuma, hauna uwezo wa kuzaa,
You are not able to give birth. But God says, stop it.
lakini Mungu anasema wacha, ningojee mimi, ningojee mimi,
Wait upon me. Wait upon me. I am going to enable you.
nitaenda kukuwezesha,
I will push forth for you.
nitakusukumia kwa sababu yako.
What do you need to do?
Kwa ile kitu unahitaji kufanya, unahitaji tu usimame imara, simama imara,
You only need to be still. Stand still and wait for God. Stand still and wait for me.
simama imara na uningojee,
I am going to enable you.
nitaenda kukuwezesha.
If I rest my soul in Christ alone, know his power in quietness and trust, When the oceans rise and the dust rolls, I will soar with you above the storm. For he's a king. Father, you are king over the floods. Come on. I will be still, know you are God. When the oceans rise and the dust rolls, I will soar with you above the storm. Father, you are king over.
I will be still, know you are God.
I will be still, know you are God. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty arms. When the oceans rise and the roars, I will soar with you above the storm. Father, you are king over. You are the King of kings, the Lord of lords. Sit down. You be still and know that He is God.
Ya kwamba usimame imara na ujue kwamba yeye ni Mungu.
You be still knowing that He is more than able.
Usimame na unyamaze na ujue kwamba yeye ni zaidi ya kuweza.
When this seed is put here, it is not upon you to take care of it.
Wakati hii mbegu imewekwa hapa, si wewe ya kwamba ukaweze kuilinda, maana hii ni mimba.
Because this is pregnancy. God will take care of this baby.
Mungu atailinda, atalinda mtoto huyu.
Now, look here.
Tazama hapa,
Around this womb,
ama
around this, what we call this? Around this baby, what do we call it? Around that, what do we call this baby inside? What do we call it? Around the fetus,
kile ambacho kinazungukia yule mtoto,
there is this water-filled cavity
kuna maji maji ambayo iko pale
that surrounds the growth of this fetus.
ambayo inazungukia ile kukua ya huyu mtoto.
This water protects the child.
Hii maji inamlinda huyu mtoto.
Even if you kick the mama, you cannot reach the fetus.
Hata kama utamgonga mama, hauwezi fikia mtoto.
That is how God wants you to protect whatever He has put in you as a seed.
Hivyo Mungu anataka ukaweze kulinda kile ambacho ameweka ndani yako.
Bible says, take care of whatever I have put in you,
Biblia inasema ya kwamba linda kile ambacho nimeweka ndani yako,
so that it cannot be taken away from you.
ili siweze kuchukuliwa na kupelekwa mbali.
The seed that God puts in you, you have to take care of it.
Ile mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yako lazima uweze kuilinda,
See that no one tampers with the seed.
ili hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kupigana na ile mbegu.
If you become righteous,
Kama utakuwa mtakatifu,
you will zip up.
utafunga zipu,
You be quiet.
utanyamaza,
You be humble.
utanyenyekea.
Humility is not just walking.
Ya kwamba unyenyekevu si kwa kutembea tu hivi, si kwa kuongea, si
It's not by talking. It is not self-righteousness. Humility is the attitude of your heart.
ama humility ni ile attitude ya moyo wako.
When people see you,
Watu wanapokuona
they will not see might or ability. They will not see you as superior.
hawataona nguvu ama uwezo, hawatakuona wewe kama unayeweza.
They will see weak.
Wataona upungufu, wataona upungufu wako,
They will see your weakness. But that weakness, God shall use it for His glory, so that everyone who sees you will see this as the finger of God.
lakini upungufu wako Mungu ataitumia kwa ajili ya utukufu wake, ili mtu atakapokuona atasema ya kwamba hii ni kidole cha Mungu.
Everybody who sees you will see this is just but the finger of God.
Yeyote atakayekuona atasema tu huu ni mkono wa Mungu.
Bible says when the wizards were not able
Biblia inasema wakati wachawi hawakuwa wanaweza,
to fight the men of God, they turned and said, this is the finger of God.
walikuwa hawakuwa wanaweza kupiga watumishi wa Mungu. Waligeuka na wakasema hiki ni kidole cha
Let everyone who sees you this year proclaim with a loud voice and say, this is the finger of God, that you are the work, the finished work of the cross.
Wacha kila mtu anayekuona mwaka huu takiri kwa sauti kubwa, aseme huu ni mkono wa Bwana, ya kwamba wewe ni kazi iliyokamilika ya msalaba.
Now sit down.
Sasa kaa chini,
For growth to be facilitated,
ya kwamba ili kukua ikaweze iwezeshwe,
there must be someone
lazima kuwe na mtu
who is ready to conceive.
ambaye ako tayari kuzaa.
So if you're not ready, you will not receive anything.
Kwa hivyo kama uko tayari huwezi pokea chochote,
Because you can take to a heifer to a bull,
maana unaweza peleka ng'ombe wa kike kwa ndume,
but that heifer, if it's not on heat, it cannot receive.
lakini ng'ombe kwa saa kama yuko katika joto hawezi pokea chochote.
Even if the bull is big
Hata kama ndume ni kubwa
and fertile enough to fertilize,
na iko na nguvu kabisa, iko na uwezo wa kutia mimba,
it will not work until you wait at that time of the month
haiwezi fanya kazi hadi ungoje ile wakati wa pale kwa mwezi, wakati ovulation inafanyika, hadi wakati ule.
when ovulation takes place. Until then, other time will be useless.
Wakati mwingine utakuwa bure tu,
Other time will be nonsense.
wakati mwingine utakuwa ujinga tu,
Hallelujah. Other times will be nothing.
wakati mwingine utakuwa bure tu.
God is checking on his clock.
Mungu anaangalia, anaangalia saa yake, na anasema sasa hivi
And he says right now, how many are at that time of the month?
ni watu wangapi wako katika ule wakati wa mwezi,
So that I can dispatch my seeds.
ya kwamba ili niweze kuweka mbegu yangu.
Because that seed is not supposed to fall on the rock.
Maana hii mbegu haifai kuanguka katika jiwe,
It is not supposed to fall where the thorns are,
haifai kuanguka mahali kuna mamwiba,
but where there is fertility.
lakini mahali kuna ile rotuba.
Are you fertile to facilitate the growth of the seed?
Je, wewe uko na rotuba ya kwamba uko na ule uwezo wa kuwezesha kumea kwa ile mbegu?
And God was ministering to my spirit.
Na Mungu alikuwa anahudumia roho wangu.
It was like 3 minutes. God was speaking it too fast.
Ni kama dakika 3 Mungu alikuwa anazungumza kwa haraka sana,
That if you facilitate the Holy Spirit to grow,
ya kwamba kama utawezesha Roho Mtakatifu aweze kukua,
the rest shall see the fruits.
ya kwamba wengine wataona matunda,
You don't have to go telling people, I am joyous.
ya kwamba si lazima waambie watu wengi ya kwamba mimi ni mnyenyekevu.
I am humble. You don't have to tell people.
Si lazima uambie watu.
Anybody who looks at you at a distance, if you just see this one is a servant of God.
Yeyote anayekuangalia katika mbali atasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Bible says, when Jesus was caught, Peter was just walking around there, hopeless and pretending that they were not with Jesus.
Biblia inasema wakati Yesu alishikwa, ya kwamba Peter alikuwa anatembea tu pale, ya kwamba akitembea na kujifanya wako pamoja na Yesu.
But one of the girls said, this guy looks like Jesus.
Lakini msichana mmoja akasema huyu mtu anakaa kama Yesu.
How comes even talking you talk like Jesus?
Inawezekanaje hata kuongea unaongea kama Yesu?
How comes he like even walking? Look at the walking style.
Inawezekanaje hata kutembea? Hebu angalia, huyu mtu anatembea kama Yesu.
This guy resembles Christ. God wants to really affect you.
Mungu anatembea
Oh yes.
He wants really to affect your breath, you are talking, you are thinking, your attitude, so that you can be likened to your Father.
Yes. Kwako ili ukaweza kulinganishwa na baba yako
As he is, so must you be.
kama jinsi alivyo, basi inahitajika ukue hivyo.
In the book of Psalms 32:17, it says, the fruit of righteousness will be peace. The effect of righteousness will be quietness and confidence forever.
The fruit of righteousness shall be peace.
Is peace.
Ya kwamba matunda ya uhaki itakuwa ni amani.
You will walk in peace.
Utatembea katika amani.
You will not get in someone's house and fight chaos and everybody is over everyone.
Hautaingia katika nyumba ya mtu na kukuta kila mtu anainukiana.
You will not be the loudest.
Hautakuwa mtu ambaye uko na sauti kubwa kuliko wengine.
You will not be the quietest, the very quiet person.
Hautakuwa ule mtu ambaye amenyamaza sana kwa wengine, lakini utakuwa pale tu.
But you'll be there. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Because God wants to check
Kwa sababu Mungu anataka kuangalia ile unyamavu.
quietness. Quietness in you.
Unyamavu ndani yako.
God wants to check that gentleness in you.
Mungu anataka kuangalia hiyo unyenyekevu ambao uko ndani yako.
Just like your Father Christ.
Kama baba yako Kristo.
And the Spirit, which is the seed.
Na Roho Mtakatifu ambaye ni mbegu.
And the seed is the word of God that is in you, that it grows.
Na mbegu ni neno la Mungu ambayo iko ndani yako, ambayo inakuwa.
And the Bible says, if you allow that seed to grow, it means that you are fertile enough.
Na Biblia inasema kama utakubali ile mbegu ikue, inamaanisha kwamba uko na rotuba ya kutosha.
Psalms 1:1, Bible says, and this seed shall be like a tree that is planted by the waters.
Zaburi 1:1 inasema ya kwamba na hii mbegu itakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya mto, italeta matunda katika na
It shall yield its fruit in season, and the leaves can never wither. Whatever you do shall
ya kwamba
God.
Utukufu kwa Mungu.
Whatever you do shall prosper.
Kile kitu utafanya kitafanikiwa.
Prosperity is hinged when you grow where there is provision and divine provision, fertility, where the environment is conducive to facilitate whatever comes from above.
Ufanisi imeshikanishwa wakati unaenda mahali ambapo kuna kupeana, kuna rotuba, mahali hali ama mahali shamba iko hali safi kukubalisha kile ambacho kinatoka juu,
Physically, you are strong,
ya kwamba kwa kuonekana uko na nguvu, lakini kiroho hauna nguvu,
but spiritually, you are not strong. You are dwarf. Spiritually, you have nothing.
kiroho hauna chochote.
So you cannot be able to facilitate the growth of the seed.
Kwa hivyo hauna uwezo wa kuwezesha ile mbegu kukua.
So it's like the seed wants to grow where there is stones,
Kwa hivyo ni kama mbegu inataka kumea mahali kuna mawe ama mahali kuna majiwe.
on the rocky place. So it can only germinate for a while and it dies.
Kwa hivyo inaweza mea tu kwa muda mchache tena ikufe.
The greatest investment
Ya kwamba ile akiba kubwa unaweza weka
is from up above.
ni ile ya kutoka juu.
Because God himself will give the facility, will facilitate whatever he gives.
Kwa hiyo maana Mungu atakupa ule uwezo, atawezesha kile ambacho amekupa,
But God will not force it in you.
lakini Mungu hatailazimisha kwako.
God will not make it grow in you.
Mungu hatafanya ikue ndani yako.
It is you to work upon it.
Ni wewe uifanyie kazi, ni wewe uifanyie kazi, wacha iweze kukua.
It is you to work upon the gift. Let it grow. Any tree that does not bear fruit,
Mti wowote ambao hauzai matunda
I shall cut it off.
nitaikata
I will throw it into the fire.
na nitupe ndani ya moto.
Because you refuse to bear fruit.
Kwa sababu unakataa kuzaa matunda.
You get pregnant.
Unapata mimba.
If you get pregnant, you abort.
Kama unapata mimba una afya.
You get pregnant again, you leave that place, you talk nonsense, you miscarry.
Unapata mimba, ukitoka pale unaongea ujinga, una afya ile mimba
It comes it out automatically.
inatoka tu.
Bible says, take care that you don't grieve the Holy Spirit.
Biblia inasema ya kwamba angalia sana usiweze kumkasirisha ama kumkashifu Roho wa Mungu.
The Holy Spirit is no, you. If you dare grieve him, he leaves.
Kama utamkashifu Roho wa Mungu ataondoka.
Then you live in a house, when fire comes, start calling Jesus, Jesus.
Na tena ukae katika nyumba moto inapoingia uanze kuita Yesu, lakini hautamuona.
Jesus is not appearing nowhere. You go do prostitution, you educate your son or your daughter.
Uende ufanye umaraya, usomeshe mtoto wako.
When there is no job or no money, you start calling Jesus.
Wakati hakuna pesa ama kazi uanze kumuita Yesu.
Jesus will only come as the first and the last.
Yesu atakuwa tu ataingia, atakuja tu akiwa mwanzo na mwisho.
If you don't involve him in the first time, don't involve him in the middle.
Kama utamuhusisha mwanzo, usimuhusishe pale katikati.
If you become proud and don't involve Christ when you get married, don't involve him when problems occur.
Kama utapatwa na kiburi unapooleka na usiingize Yesu, usiingize Mungu.
When you go ahead and look for tall, dark, handsome man, it is your choice, not God's choice.
Unapoenda na kuangalia tall, dark and handsome mwanaume, ni choice yako, si ya Mungu.
Yeah, you can involve God or fail to involve him.
Na tena unaweza muhusisha ama ukatae kumuhusisha.
But this is a problem. When you don't involve him, when consequences or problem comes, you find you solve by yourself.
Lakini hii ndio shida, utakapokosa kumuhusisha Mungu, shida zinapoingia utazisolve wewe mwenyewe.
What do you look for in a girl? What do you look for in a man? You don't have a choice.
Je, unaangalia nini kwa mwanamke? Unaangalia nini kwa kijana?
Because everything that you have, everything that you got, it's God's given.
Maana chochote ambacho uko nacho ni Mungu amepeana.
Including the breath that you breathe.
Hata ile pumzi ambayo unapumua,
Including short hair or long hair you have.
hata hiyo nywele fupi ama ndefu ambayo uko nayo.
Okay, what did you facilitate in you?
Je, ulihusika nini ndani yako?
Because you are beautiful and you are handsome.
Maana we ni mrembo na we ni mtanashati.
Where was your effort?
Je, nguvu zako zilihusika wapi?
Because now you're looking at your son, your son has no job. My children are not in school. They are supposed to go. I cannot go to church to worship God.
Ya kwamba kwa sababu sasa unaangalia unasema hakuna kazi, watoto wangu hayuko shule, siwezi enda kanisani kumwabudu Mungu.
What did you do?
Je, ulifanya nini ili wewe uweze kupata kile ambacho uko nacho?
For you to have what you have. For you to afford the wig that you wear.
Ili wewe ukaweza kuafford ile wig ambayo umevalia.
For you to afford the look that you look.
Ili wewe ukaweza kuonekana jinsi unavyoonekana.
For you not to be in the hospital bed, what have you given to God?
Ili wewe usikuwe kwa kitanda ya hospitali, umempea Mungu nini?
What have you this given to God?
Ni nini umepea Mungu?
Humanity, people are very funny.
Watu ni
When you have more than enough, you go You go for sherehes.
Wakati uko na mingi sana unaenda kwa sherehe,
You get yourself enjoyed to capacity.
unaenda kusherehekea hadi mwisho.
You remove your clothes, swim.
Una matoa nguo zako na uanze kuogelea na unaanza kupuliza maji.
But you are just another fish from your own ocean.
Ati wewe ni samaki ingine kutoka kwa bahari yako wewe mwenyewe.
That is funny.
Hii ni fani.
It will not hurt you.
Haitakuongezea chochote.
It will not hurt you in favor.
Haitakuongezea kibali yoyote.
But seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness,
Lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na yote ile itaongezeka kwako.
and all other things shall be added. Before you go to Mombasa to swim, and you want to assume that you are a fish,
Kabla uende Mombasa kuogelea, ati unataka kutuhakikishia wewe ni samaki.
you get in here, you come out of this place, and you want to, you walk like a fish.
Unaingilia hapa, unatokea pale. Unataka kuogelea kama samaki.
How about those who are in hospital bed?
Je, na wale ambao wako katika kitanda za hospitali, ni ya maana sana ukaweza kutembelea mahospitali na uone watu
It is important that you visit hospital and speak people who are not even able to breathe,
ama wale ambao hata hawana uwezo wa kupumua, ambao wanapumua kwa ugumu sana,
who are hardly daring to breathe, and the machine is enabling them to try to survive.
na wamewekwa mashine ya kuwawezesha kupumua.
Go to ICU and see guys who are there.
Waenda kwa ICU na uone watu ambao wako pale.
You stay somewhere and get time for God.
Utakaa mahali na upate wakati wa Mungu, na upate wakati wa Mungu.
And get time for God. You spare your money and take it to the church.
Utaweka pesa zako na kuzipeleka kanisani.
You will not say that this is mine.
Hautasema ya kwamba hii ni yangu.
Because you, together with whatever you have, you belong to Jesus.
Maana wewe na chochote ambacho uko nacho ni wa Yesu.
If he can take breath
Kama anaweza chukua pumzi
or anything from you right now,
ama chochote akiondoe kwako,
you cannot be able to stand even for a second.
hawezi weza hata kusimama hata kwa sekunde moja.
Some of us are very proud.
Wengine wetu wako na kiburi sana.
When you are told to change, you don't change, but you want to run.
Wakati unaambiwa ubadilike, hutaki kubadilika, lakini unapotea.
I don't want that church.
Ati sitaki hiyo kanisa.
Me, I can't. Who am I? Who is he to tell me? I'm a mature person.
Mimi yeye ni nani aniambie mimi ni mtu nimekomaa?
Yeah, I'm mature. Mature, and you came for prayers.
Ati umekomaa na ulikuja kwa ajili ya maombi.
Mature people have got their churches.
Watu wamemachua wako na kanisa zao.
Go to Kawangware and find it. Every family has a church.
Enda Kawangware na ukute kila familia iko na kanisa.
Every family, they are mature.
Kila familia wamekomaa.
But you are not mature. That is why you are here to be told.
Lakini wewe bado hujakomaa, ndiposa uko hapa.
And to be taught the things, the law of the Lord.
Na ndiposa uambiwe mambo na sheria za Mungu.
Hey, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When you are taught to follow this, it is upon you now to decide.
Unapoambiwa fuata hii, ni wewe sasa uchague.
If you don't follow, thereafter you find consequences.
Kama utafuata, pale baadaye kuna majibu yake.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
But God wants us to let the Holy Spirit.
Lakini Mungu anataka tukaweza kumwachilia Roho Mtakatifu.
For we are so much used to God.
Maana tumezoea Mungu sana.
We are used to the men of God.
Tumezoea watumishi wa Mungu sana.
Because preaching are all over.
Maana wanahubiri kila wakati.
If you switch on your small TV,
Kama utafungulia ile TV yako kidogo,
you find preachers preaching, telling you send something.
utakuta wahubiri wanahubiri na kukuambia tuma kitu.
Then you get used to preachers, you thinking preachers are all the same.
Na tena uzoee wachungaji ufikirie wote wanafanana.
Then you say, I will not attend church because this person is preaching here on your small TV.
Na tena unasema kwamba sitaenda kanisa maana huyu anahubiri hapa.
So it means that your God is equals to your small screen.
Inamaanisha kwamba Mungu wako anatoshana na hiyo TV yako kidogo.
On your mobile phone, there are preachers who are preaching on your mobile phone.
Ama kwa simu yako kuna wahubiri wanahubiri pale.
But you want to listen and to watch whatever feels you.
Ya kwamba unataka kutazama na kusikiza kile ambacho kinakufurahisha.
So whatever is in favor of you, you listen and you will comment.
Kwa hivyo kile ambacho kinakufurahisha utasikiza na uweze kucomment.
Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
If someone talks about your husband,
Kama mtu ataongelea bwana yako,
at men are very stingy these days,
ati wanaume wako stingy sana siku hizi, utacomment na uweke thumbs up.
you comment and put your finger there. Saying men are stingy. That one you will support.
Ukisema wanaume ni stingy sana, utasupport hiyo.
But you will not support the gospel.
Lakini hautasupport injili.
Because it is boring and tedious.
Maana inaboo sana.
I don't want this. What?
Ya kwamba sitaki hii.
Every time he is talking about the Holy Spirit, who is the Holy Spirit? I don't want it.
Wakati wote anaongelea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani?
Me, I want to be married.
Mimi nataka kuoleka.
You think that then this will help you get married.
Unafikiria kwamba hii ndio itakusaidia kuoleka?
This is nothing.
Hii ni bure tu.
It will shrink when you die like nothing.
Itaisha utakapokufa na ikuwe bure.
What your mama gave you. Everybody is given.
Kila mtu amepewa.
Even these men, come here. Even men are given. Shake.
Hata
Shake it. Shake it, ma. Shake it, boy. Everybody is given.
kila mtu amepewa.
You are light, you think who are those who are dark, they are not privileged.
Ati kwa sababu wewe ni mweupe na wale ambao ni weusi unafikiria hawajapewa.
If you are dark, you are light, you are whatever, you are equally the same.
Kama wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wote tunatoshana.
Anything, if anything, all of us are supposed to be humbled in the presence of God.
Kwa kila kitu zote tunafaa kunyenyekea mbele za Mungu.
We are equally the same.
Wote tunatoshana.
Either you have Mercedes or you don't have a car or you have nothing.
Kama uko na Mercedes ama uko na gari ama una chochote.
Because I would become proud and say I have a car.
Kwa sababu naweza ingiwa na kiburi na niseme mimi niko na gari.
Every Sunday I put 4,000 in it.
Ya kwamba kila Jumapili naweka 4,000.
For it to facilitate me the whole week.
Ya kwamba ili niwezeshe kukaa wiki nzima.
But you don't have a car.
Lakini hauna gari.
You get an Okada.
Unapata pikipiki, unalipia.
You pay. You pay 150 to facilitate you in and here.
Unalipia 150 ili kuwezesha hapa na pale.
Here and out of this place.
Ya kwamba ikuwezeshe kuingia hapa na kutoka hapa.
But all of us have traveled.
Lakini wote tumesafiri.
But the mode is not the same.
Lakini ile sio nimetembea na nimeenda na gari.
I have traveled by car. Wewe umeride.
Na wewe umeenda na wote tunatoshana.
We are equally the same. We have arrived to our destiny.
Wote tumefika hatima.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Mimi nasumbuliwa na 100,000.
Ni ndirathumbũrwo na 100,000.
Wewe unasumbuliwa na 1,000.
Nawe ũrathumbũrwo na 1,000.
Kila mtu anasumbuliwa.
O mũndũ no ara.
Haya. The difference is that the amount.
Tofauti ni ile amount ama kiwango.
Allow the Holy Spirit.
Kubali Roho Mtakatifu.
Allow the Spirit of God to grow in you
Kubali Roho Mtakatifu akue ndani yako
so that he can affect other people
ili aweze kuaffect watu wengine ambao wako karibu na wewe.
who are around you. We say if you live with a thief,
Tulisema kama utakaa na mwizi
it is very easy for that thief to convert you to become a thief.
ni rahisi sana huyu mtu akufanye ukuwe mwizi.
If you live by a person with the Holy Spirit,
Kama utakaa karibu na mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu,
it is very easy for you to receive the same spirit.
ni rahisi sana wewe uweze kupokea hiyo roho.
Let even those people you work for say, you are a woman of God. Are you born again?
Wacha hata
Because there is a fruit that is conspicuous.
hao watu ambao unawafanyia kazi waseme na wewe umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu, maana kuna kitu ambayo inaonekana.
Don't lie until you cannot lie anymore.
Usidanganye hadi ati huwezi danganya tena.
Until you are people you serve, you say, you are a pastor.
Hadi wale watu unafanyia kazi wanasema, "Ai, wewe ni pastor."
But I'm afraid.
Lakini naogopa.
Pastors are fake these days.
Ati wachungaji ni fake siku hizi.
If you can make God to be hated,
Kama unaweza fanya Mungu aweze kuchukiwa,
if you can persecute Christ again,
kama unaweza dhihaki ama udhihaki Yesu tena,
know that God is not happy with you at all.
jua ya kwamba Mungu hajafurahishwa na wewe kamwe.
If I'm not happy about you, God is not happy about you as well.
Kama sijafurahia na wewe, Mungu bado hajafurahia na wewe pia.
Bible says, nake Jesu agĩkũra,
Biblia inasema naye Yesu akakuwa, na bado akikuwa mkubwa,
akinenehaga, akiendagwo nĩ Ngai oro na andũ.
akipendwa na Mungu na pia watu.
Don't say that people, you cannot approve my salvation. I'm born again. We have to see and know your salvation.
Ya kwamba huwezi sema kwamba huwezi nahakikisha kwamba nimeokoka, mimi nimeokoka, lazima tuone wokovu wako.
More importantly, do you have something that is growing in you?
Ya maana sana, je, uko na kitu ambayo inakuwa ndani yako?
How long will you keep on aborting whatever God releases unto you?
Ni hadi lini utazidi kuavya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako?
You get pregnant,
Unapata mimba,
you abort it.
unaavya tena.
You get the Holy Spirit, you abort him.
Unapata Roho Mtakatifu, unaavya Roho Mtakatifu.
God is not happy.
Mungu afurahii na bado hajafurahishwa na wewe.
Neither is he pleased with you. God wants you to nurture
Mungu anataka ukaweze kuisaidia kumea
whatever he puts in you.
kile ambacho ameweka ndani yako.
Look at the worshippers.
Tazama waimbaji,
They are not even here.
hata hawayuko hapa.
Others are at home.
Wengine wako nyumbani, wengine wako hawafanyi kazi, wanatafuta pesa.
Others are not working. They are looking for money. Others are looking for husbands.
Wengine wanatafuta mabwana,
Others are trying to tame their husbands.
wengine wanajaribu kuuna mabwana zao, hata hawana wakati wa kukuja na kuabudu Mungu.
They don't get time to come and worship. They will say, me, I feel like I don't want to worship God.
Wanasema ati ninahisi ni kama sitaki kumwabudu Mungu, ati na bado pastor anaenda.
Besides, pastor is going. Did I bring you here?
Kwa nini nilikuleta hapa?
Did I bring you here?
Nilikuleta hapa.
Know the God that brought you here.
Jua yule Mungu ambaye alikuleta hapa,
And be and stay in love with our God.
na ukae na upendo na ule Mungu, maana anashikilia Hatima yako.
For he holds your future. Me, I don't hold any future, anybody's future.
Mimi sishiki hatima ya mtu yeyote, lakini Mungu ndiye anashika hatima yako, na hata si hatima yako tu, hata hatima ya watoto wako.
But God holds your future. Not only your future, but your children's future as well. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now because you have everything.
Sasa kwa sababu uko na kila kitu,
It is only school fees that you don't have.
ni karo tu ambayo hauna.
If God gives you school fees, do you want to tell me that you rejoice forever?
Kama Mungu atakupa karo, je, unataka kuniambia utafurahia milele?
Or it's only today that you jump over, then you sit down and say, tomorrow you start praying for God to give you money.
Ama ni leo tu utaruka juu na ufurahia, tena kesho ukae chini uanze kuomba ati Mungu akupee pesa?
When you didn't have a husband, you cried to God to give you a husband.
Wakati hatukuwa na mabwana, ulilia Mungu akupe bwana.
When the husband came, you even sleep earlier.
Wakati bwana alikuja, na hata unalala mapema,
Only your husband to come later to go to the kitchen and warm his food.
ati unalala mapema, bwana wako akuje ingie jikoni ajichemshie chakula, kwa sababu umechoka sana.
Because you are very tired. But you cried for God to give you a husband.
Lakini ulililia Mungu akupe bwana.
Did you respect husbands?
Je, ulitii bwana?
God will give you whatever you respect.
Mungu atakupa kile ambacho unatii.
If you don't respect my authority, God cannot give you authority in your life.
Kama huwezi tii mamlaka ama mamlaka yangu, basi Mungu hawezi kukupa mamlaka katika maisha yako.
And authority in a woman's life is a husband.
Na mamlaka katika maisha ya mwanamke ni bwana.
And that is why you are not understanding each other with your husband, because you have refused to obey me here as an authority of the church.
Na hii ndipo hamwezi elewana na bibi yako ama bwana yako, kwa sababu umekosa kunitii hapa kama mamlaka ya kanisa.
Yeah. So if you don't see authority and respect the authority,
Kama huwezi ona mamlaka na kutii yale mamlaka, inamaanisha hata unapoenda nyumbani
it means even when you go home, your husband will stand as an authority which you will oppose.
bwana yako atasimama kama mamlaka ambayo utaikataa, na unasema ati bora wacha tuachane, siwezi kaliwa na mtu.
Say no. Bora tuachane. Nidigikarĩrwo nĩ mũndũ. It's not that unaikarĩrwo.
Si ati unakaliwa,
Ukae na mamlaka na authority.
ni ukae chini ya mamlaka na authority.
Now I'm asking you this question.
Sasa nawauliza hii swali, kama wote tumekomaa,
If we are all grown-ups, how comes when you go to maybe big learning institutions, we have bells?
inawezekanaje ati tunapoenda katika machuo kuu ya kwamba tuko na kengele kule,
They ring just like any other primary school.
wanapiga kengele kama shule za chekechea kwingine,
University, there are bells.
chuo kikuu kuna kengele?
It means that bell
Inamaanisha hii kengele ni kubwa kukuliko wewe, iko na mamlaka kukuliko wewe.
is bigger than you are, has authority than you are. Though you are at campus, you depend on a bell
Hata kama uko campus unategemea ile kengele ipigwe
to ring so that you can go to where you are expected.
ili ukaweza kuenda mahali unatarajiwa.
Like when we are back in school,
Kama wakati tulikuwa kule shuleni asubuhi sana mapema,
very early in the morning, this bell that used to ring at 7 a.m.,
hii kengele ambayo ilikuwa inapigwa saa 1 asubuhi
it was making us afraid.
ilikuwa inatafanya tuogope sana, lakini hii kengele bado
But the same bell would ring at 1 p.m.
ingepigwa saa 7,
The bell could not change.
ile kengele ingebadilishwa, ni hiyo kengele tu.
The same bell. It felt good at 1 p.m.
Inafurahisha sana saa 7,
But 7 a.m., oh,
lakini asubuhi saa 1
it felt the same bell.
kengele ile ile tu.
So what is the difference?
Kwa hivyo tofauti ni nini?
The difference is not the bell.
Tofauti si kengele,
The difference is
tofauti ni wakati.
2025, you depended on yourself and your husband.
2025 ulitegemea bwana yako,
You even cried in the presence of your husband
hata ulilia bwana yako akikuona,
because your husband is not faithful.
kwa sababu bwana yako hayuko mwaminifu, kwa sababu bwana yako hana pesa.
Because your husband does not give you enough money. 2026, time has changed.
2026 wakati umebadilika, si kwa bwana yako, itakuwa wewe na Mungu.
It is not all about your husband. It will be you. Get connected the earlier.
Jiunganishe mapema,
Get connected the earlier.
jiunganishe mapema.
Are you born again?
Je, umeokoka?
Look for Jesus.
Tafuta Yesu.
He will be your enablement.
Atakuwa ndiye anakuwezesha,
He will facilitate you.
atakuwezesha,
He will support you.
atakusupport.
If you run out of this church and go to a different church, don't think that their things are better.
Kama utakimbia kanisa hili na uende kanisa lingine,
Oh,
usifikirie ati huko mambo ni mazuri.
if they have bought their own land, they are building the church.
Kama wamenunua shamba yao, wanajenga kanisa,
Everybody is doing something.
kila mtu anafanya kitu.
Talking about rose flower.
Kuongelea kuhusu rose flower,
Rose Because it smells so nice,
Rose flower kwa sababu inanukia vizuri sana,
it does not mean it can make a better stew than tomato.
haimaanishi ya kwamba inaweza pika supu mzuri kuliko nyanya,
Because a tomato smells nothing.
maana nyanya inanuka bure, lakini rose flower inanukia vizuri.
But rose flower smells good. I want you to go and try to make a stew with rose flower because it smells so good.
Nataka uende utengeneze supu na hiyo maua ya rose flower, maana inanukia vizuri.
So when you come out of this place and go somewhere else, just know that things are the same.
Kwa hivyo unapotoka hapa na kwenda mahali pengine,
If not, if they are not buying land, they are buying pastor's car.
kujua ya kwamba kama wanunui shamba, wananunua gari ya mchungaji.
If not, they are not buying pastor's car.
Kama wanunui gari ya mchungaji,
The wife to the pastor has gone.
bibi ya mchungaji ameenda.
Everywhere there are problems.
Kila mahali kuna shida, shida ziko kila mahali.
Problems all over. Like in where I stayed, there was rains yesterday.
Ni kama mahali naishi kulikuwa na mvua jana.
Did it rain here?
Je, ilinyesha hapa?
It never rained. See now, what is the difference between where I am and here?
Haikunyesha hapa. Naona sasa tofauti ni kati ya mahali niliko na hapa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. You must notice the times and season.
Lazima tujue wakati na
Times and season will change.
wakati zitabadilika, lakini Mungu
But God will remain the same yesterday, today, and even forever.
atabakia vile vile jana, leo na hata milele.
And because here there was no rain, I will call upon my Jesus to bring rain here.
Na kwa sababu hapa hakukuwa na mvua, nitaita Yesu wangu alete mvua hapa.
Because if God was pleased with me, wherever I shall be, God will wet my land so that he can facilitate the seed.
Maana kama Mungu alifurahishwa na mimi, mahali popote nitakapokuwa, Mungu atanyeshesha mvua pale,
Oh,
ili aweze kuwezesha mbegu,
so that he can facilitate the seed for my joy.
ili akaweza kuwezesha mbegu kwa ajili ya furaha yangu.
For God is so much pleased.
Maana kwa sababu Mungu amefurahishwa sana, amefurahishwa sana na mimi, amefurahishwa sana na mimi.
He's so much pleased with me. So much pleased with me. This is my beloved Son, to whom I am well.
Huyu ndiye mwanangu nayempenda, yule ambaye nimefurahishwa naye.
Listen to him.
Musikize,
Listen to him.
musikizeni.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
And this is the good news.
Na hii ndio injili njema, hii ndio ujumbe mwema.
This is the good news. Times and season will change, but our God will remain the same yesterday, today, and forever.
Wakati na majira itabadilika, lakini Mungu wetu atabakia vile vile jana, leo na hata milele.
Yesterday,
Jana
you were not pregnant.
haukuwa na mimba, leo uko na mimba.
Today you are pregnant. Those supporters that used to support your breast with,
Hizo supporters ambazo ulikuwa una support matiti zako nazo,
because now you are nursing,
kwa sababu sasa unanyonyesha,
they no longer support your breast.
haziwezi support matiti zako tena, hawezi ziforce, hawezi ziforce tena, hawezi ziforce tena.
You don't force them now. You don't force them. You don't force them. You go to the shop and buy a new one.
Wewe uende kwa duka na ununue zingine, maana kitu kimebadilika.
Because something has changed. Not every one of us shall die.
Kila mtu atakufa,
But everything must be changed.
lazima kila kitu kitabadilika, kila mtu atabadilishwa kwa kufumba na kwa jicho, katika tarumbeta ya mwisho.
Everyone must be changed. At the twinkling of an eye, in the last trumpet. There is nothing that lasts for long
Hakuna kitu ambacho kinadumu milele
except change.
ila tu kubadilika.
Except change.
Kubali mabadiliko, ila mabadiliko.
Ila. Nothing that lasts for long, ila change.
Hakuna kitu kinadumu milele ila mabadiliko.
Thank you. Yesterday, you looked young.
Jana ulikuwa unakaa mchanga,
Now because you have born 3 children.
sasa kwa sababu umezaa watoto watatu,
Mama, can you look the same?
mama unaweza kaa tu vile vile.
Change is conspicuous.
Mabadiliko haiwezi zuilika,
It is conspicuous. It is inevitable.
haiwezi zuilika.
Change. You see how you look right now.
Unaona jinsi ulivyo saa hii.
I want you to go and check 2010 whether you look the same.
Nataka uende uangalie picha ya 2010 uniambie kama ulikuwa hivyo hivyo tu.
2010. How many years back?
2010 ni miaka ngapi?
Yeah? 16 years. So God will only support you now with what facilitates your life now. So 2026, the feed that used to feed on 2016 or 2010 is not the same that can feed today.
Ya kwamba Mungu atakusupport na ile kitu ambayo inakufaidi sasa hivi. Ile chakula ambayo ulikuwa unakula 2016 si hiyo hiyo ambayo unaweza kula mwaka huu wa 2016.
2010, 22,000.
2000.
Yeah.
If you try to eat that food, you brought, your stomach cannot be able to digest nothing.
Kama utajaribu kukula hizo chakula, utafura tumbo. Utafura tumbo, tumbo yako haiwezi, utafura kama bure tu.
You brought like nothing. You brought like nothing. Hakata so sakaso. Hallelujah.
Amen.
You cannot, I hear people speak in tongue. You speak in tongue, Rabashinta, Rabashinta today.
Hawezi sikia watu wakiongea na ndimi unaongea.
False prophet.
Hawezi sikia watu wakiongea na ndimi leo unasema rabakinta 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 rabakinta.
False prophet. Rabakinta, Rabakinta. Say yesterday, today, Rabakinta. False prophet.
Useme rabakinta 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 miaka yote.
False prophet.
Nabii wa uongo.
You cannot speak the same.
Hawezi ongea hivyo.
Because if yesterday, 2010, you needed money,
Kwa sababu kama 2010 ulikuwa unahitaji pesa,
2026, you cannot eat matumbo.
2026 bado huwezi kula matumbo.
If you eat matumbo, you brought.
Kama utakula matumbo utafura tumbo.
I don't know whether you understand.
Sijui kama unaelewa hii.
20,000 used to take sodas in you, even in the car. 22,000 sodas, drinks.
Mwaka wa 2000 ulikuwa unachukua soda,
Are you still taking them?
No,
Yeah?
unakunywa bado pia leo.
not yet.
Why?
Kwa nini?
Changed.
Eh?
Seasons have changed.
No seasons. Your body have changed.
Ni mwili wako,
Try to take. You go not go to the toilet for 3 days.
The years have gone by.
The years have gone. So the body has changed.
miaka imeenda.
That's why Bible says not everyone shall die, but everyone.
Kwa hivyo mwili umebadilika. Na hii ndiposa Biblia inasema kwamba si kila mtu atakufa, lakini kila mtu atabadilishwa.
Everyone.
Kila mtu
In a twinkling of an eye.
kwa kufumba na kufumbua kwa jicho.
You see how you look beautiful.
Unaona jinsi unavyokaa wewe ni mrembo.
In 10 years to come, you have wrinkles all over.
Miaka 10 inayokuja utakuwa umekunjana uso.
You smile like this. You see children will think that you are crying.
Watoto watakuwa wanaona ni kama unalia.
You see that hair you are scratching?
Unaona hiyo nywele ambayo unachana vizuri?
10 years to come, I bet you, you not be wearing such.
Miaka 10 ambayo inakuja utakuwa unavaa hivyo.
But you look for a kawifu that looks like a kofia.
Lakini utakuwa unatafuta kawivu kanakaa kofia.
When you go to Kinyozi, you find people are scratching like this.
Unapoona kwa kinyozi unaona
A time will come when you will not be scratched like this. Because you uproot every gray hair.
mara utakuwa unangoa nywele yote ambayo ni nyeupe.
Times and seasons change.
Wakati na majira hubadilika.
So God wants you to walk with him
Kwa hivyo Mungu anataka ukaweze kutembea na yeye
so that he can grace you at every time of need.
ili akaweze kukuneemesha katika wakati wote unamhitaji.
Because whatever you needed, 20,000, 2,000,
Maana kitu cha ulikuwa unahitaji mwaka wa 2000
it cannot be the same that you need right now. It cannot be the same.
haiwezi kuwa ati ni ile ile tu ambayo unahitaji saa hii.
It cannot. It cannot be the same.
Haiwezi kuwa ile ile tu.
Hi! The qualities that you looked for in a man,
Zile quality ambayo unalikuwa unaangalia kwa kijana,
I bet you are not the same qualities you have matured up.
na kwambia si hizo hizo umekomaa.
They are not the same qualities that you're looking for.
Ni umekomaa, si hizo hizo ambao unaangalia.
You have forgotten tall, dark, and handsome.
Umesahau ile tall, dark and handsome.
You thought it was interesting. Now you understood that it was fake.
Unafikiria kwamba ilikuwa inapendeza, sasa unaelewa ilikuwa fake.
You look for men who can walk in a style.
Unatafuta mwanaume ambaye anaweza tembea katika style.
Now you have understood.
Sasa umeelewa.
Bouncing is fake.
Bouncing ni fake.
Bouncing is fake.
Bouncing.
You don't need a bouncing man.
Hatuhitaji wanaume ambao wanavaa.
But you need a gentleman.
Lakini tuna
All gentlemen, they don't have a walking style.
wanawake wote ambao wananyenyekea hawana walking style.
All gentlemen, they don't have a walking style.
Wanaume wote hawana walking style.
They eat anyhow.
Wanakula tu wanaongea tu ovyo ovyo.
They talk anyhow. Because nobody is blessed with everything.
Maana si kila mtu amebarikiwa na kila kitu.
Others has weakness when it comes to eating.
Wengine wako na weakness inapokuja ni kukula.
They eat like this.
Wanakula tu namna hii.
But those who are smart enough are able to eat with those sticks.
Lakini ambao wako smart wana uwezo wa kukula na zile vijiti,
They have not brushed their teeth.
hawajasugua meno zao.
So this has this weakness.
Kwa hivyo huyu ako na upungufu na mwingine ako na upungufu ule.
The other one has this weakness. And this one is a man, major one.
Na huyu ndio mkubwa sasa.
His whatever is very, very narrow. It's hard to tweak. This another one has it is erectile dysfunction. But he's tall. Very tall. Tall, but erectile one.
Lakini huyu mfupi.
No one is interested. But very furious and fiery. But the problem is, it's very short. Very short. I wish this guy, as you take that shot, you want to lay hands on him to grow him.
Ati dada nafikiri nitachukua mfupi nimwekelee mikono akuwe mrefu.
The Father, in the name of Jesus. This guy is very short. Oh. When you start both of you, it's like, but this short one is dangerous. But this tall one, nothing, useless. Useless man. What are you looking for in life?
Unatafuta nini katika maisha?
Lord, I pray.
Ati Bwana naomba
Give me the desires of my heart.
nipe matamanio ya moyo wangu.
Do you think your desires are perfect?
Unafikiria matamanio yako yako sahihi?
There is a time I asked people whether you'd like to bring such a seed.
Kuna wakati niliuliza watu kama naweza taka kuleta.
Njoroge said, I would like to bear children like me. That's what he said.
Ati Njoroge akasema ati naweza taka kuzaa mtoto, watoto wanakaa kama mimi.
It cannot happen.
Haiwezekani.
And that is why you went to Esther.
Na hii ndiposa ulienda kwa Esther
To try to change this weakness.
jaribu kubadilisha upungufu huu
In order for your weakness to be complemented, to be better.
ili upungufu wako ukaweza kupunguza ukuwe at least ukuwe mzuri.
Otherwise, you would have married your sister. Talk with the microphone.
Ama basi ungeoa dada yako,
Because you are made of the same genetic makeup,
maana mumezaliwa mahali pamoja, kromosomu zenyu ni zinafanana na kila kitu zinafanana, lakini uliacha madada zako,
chromosomes, and everything is the same. But you left your sisters because you and your sisters are all weak.
maana wewe na dada zako wote mmepungukiwa.
So you went to Esther, told Esther, I think you can bear me children.
Kwa hivyo ulienda kwa Esther na ukamwambia Esther, nafikiria unaweza nizalia watoto.
Do you know why you're looking for Esther?
Unajua kwa nini unamtafuta Esther?
You're looking for Esther to try to complement your weakness.
Unatafuta Esther ili akaweza kupunguza ile upungufu wako.
I don't know whether you're understanding something here.
Sijui kama unaelewa.
I don't know whether you understand.
Sijui kama unaelewa.
I don't know whether you understand.
Sijui kama unaelewa.
You went to, what is your wife's name? You went to Rita Peter.
Ulienda kwa Rita Peter, ukaambia Rita Peter, unaona huu mwili haifurahishi, ni kubwa sana,
You told Rita Peter, you see this body? It's not pleasing, oh. It's very big, oh. I get tired very fast.
nachoka haraka sana.
I want you to come so that we can help each other and bring about a child who looks better than we are.
Nataka wewe ukuje ili tuweze kusaidiana na kuleta mtoto ama ambaye anakaa vizuri kutuliko sisi.
Hey! But you, child, don't ever think that you are better than your father.
Lakini wewe mtoto usifikirie ati wewe ni mzuri kuliko baba yako,
Because you come from your mother and your father.
ati kwa sababu ulikuja kutoka kwa mama yako na baba yako.
No.
Hapana,
You are better in your kind.
wewe ni mzuri kwa njia yako, uko mzuri kwa aina yako.
Kwa aina yake. So these guys felt weak.
Kwa hivyo huyu mtu alihisi amepungukiwa
And he got a wife to try and teach some things that he understood.
na akatafuta mke,
He's best known to him and the wife.
ama akajaribu kubadilisha mambo anazijua vizuri,
But when we look at him, we say, oh, he's hard some. Oh.
lakini tunapomwangalia tunaona ni mtanashati.
Oh. Look at the smile. Oh.
Hebu angalia Ismail,
To us, he's beautiful.
kwetu sisi ni mtanashati, lakini yeye anahisi amepungukiwa.
But to him, he feels weak. Look at the way he blows his nose when he tried to remove the makamas
Hebu angalia jinsi anafinya mapua yake anapojaribu kutoa makamasi barabarani.
on the road. All this.
Hii yote.
But your son will tell you, oh, Father, what you are doing is wrong. No, no, no. Take a handkerchief. Father, oh, no, take a handkerchief.
Lakini mtoto wako atakwambia kile ambacho unafanya baba ni mbaya.
This is not what we do things.
Chukua handkerchief hii, hatufanye mambo hivi.
No, no, no. Hallelujah.
Haleluya.
So there is nothing that lasts for long.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinadumu milele ila tu mabadiliko, ila tu mabadiliko.
But change. But change. 2 years to come.
Miaka 2 nao kuja.
Where would you like God to take you?
Je, unaweza tamani Mungu akukua amekupeleka wapi?
What do you want to have achieved?
Unaweza tamani ukuwa umepokea nini?
Mama Derek, 10 years to come. Hey,
Mama Derek, miaka 10 ijayo
you'll be smiling like this.
Utakuwa na smile namna hii.
That will be your smile.
Hiyo ndio itakuwa smile yako.
All this you talk about a banana smile will not be viable.
Hiyo yote ambayo inaitwa banana smile haitakuwa inaonekana.
Because how can you give a banana smile and you don't have teeth?
Unaweza peana aje banana smile hauna meno?
Kenguru banana style. So I want you to desire Jesus.
Kwa hivyo nataka ukaweze kumtamani Yesu.
I want you to know that you are incomplete.
Nataka ukaweze kujua ya kwamba haujakamilika.
I want you to know that you are not able.
Nataka ukaweze kujua ya kwamba hauwezi.
I want you to know that you are incapacitated.
Nataka ukaweze kujua kwamba umepungukiwa.
I want you to know, like Gideon, you don't have power or strength.
Nataka ukaweze kujua kama Gideon hauna nguvu wala uwezo.
I want you to understand, time for you to go up country has not yet come.
Nataka ukaweze kuelewa wakati wako wa kuenda ng'ambo bado haujafika.
Up country.
Ya kwenda ushago.
So that you can start rearing goats.
Ili ukaweze kufuga sasa kondoo.
When you start rearing animals, you understand there is a he goat, a she goat.
Unapoanza kufuga mifugo unaanza kuelewa kwamba kuna senge.
There is a doe, there is... You start moving with animals, you understand animals' kingdom.
Unaanza kutembea na wanyama na unaelewa ufalme wa wanyama.
Because I have few chickens there, I have understood the animal kingdom.
Kwa sababu niko na kuku kadhaa pale, nimeelewa ufalme wa wanyama.
I have one cock and the hens there.
Niko na jogoo moja na kuku kadhaa hapo.
A cock is very proud.
Ama jogoo ako na kiburi sana.
A cock cannot want any other cock to come and try to fertilize this one.
Ya kwamba jogoo hawezi kubali jogoo mwingine akuja na aweze kupanda huko.
His kingdom and his domain remains his domain.
Ya kwamba ufalme wake unabakia tu ulikuwa wake.
If he finds another one, he will come and cut it.
Kama atakuta mwingine akuja na kumpiga teke.
I came to realize that one cock
Nilikuja kuelewa kwamba jogoo mmoja ni kama mwanaume mmoja.
is like one man. A man is very jealous.
Mwanaume anajipenda sana.
If Joshua happens to see the girlfriend with another person,
Kama Joshua ataona tu girlfriend yake na mtu mwingine wakiongea na Eric, unaongea nini?
with Eric talking, what are you talking about? Uh-uh, not me.
Si mimi.
You talk to Eric.
Unaongelea na Eric.
Aha, you find it.
Kama utajua mimi ni nani.
You know who am I. You understand me.
Utanielewa.
Your domain.
Ya kwamba ufalme wako unataka ukue ni wewe tu.
Your kingdom. You want your own. You don't want to be suburiwa.
Hautaki kusumbuliwa.
You don't want your husband to be touched.
Hautaki bwana yako aguzwe.
You don't want your wife to be talked to.
Hautaki bibi yako aongeleshwe.
You want your own island.
Unataka tu mahali pako.
You want your own money.
Unataka pesa yako.
You don't want anybody to touch your money.
Hutaki mtu yeyote aguze pesa yako.
You want your children to be the best performing in school.
Unataka watoto wako ya kwamba wakuwe ndio wanapita vizuri shuleni.
Let the others be tails, but mine be the first one.
Wacha wengine wakue huko nyuma, lakini wangu wakuwe haiwezekani.
It cannot happen. It cannot happen. Stop being selfish.
Haiwezekani. Wacha kuwa mtu wa kujipenda.
Don't count yourself more important than other people.
Usijihesabu wa maana kuliko wengine.
Hey, know that everyone is fearfully and wonderfully made by God.
Jua ya kwamba kila mtu ameumbwa vizuri na anakaa vizuri.
There is nothing lasts for long
Hakuna kitu ambacho kinadumu milele bila mabadiliko.
but change. But change.
Bila mabadiliko.
We need to be changed.
Tunahitaji kubadilishwa,
To be clothed with new clothes of righteousness, of holiness, of understanding, of beauty, of meekness, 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 of humility.
ya kwamba tukavalishwe mavazi mapya ya utakatifu, ya utakatifu, ya kuelewa, ya urembo, ya unyenyekevu.
If you belong to the kingdom of God, we should resemble the kingdom.
Kama wewe ni ufalme wa Mungu, lazima tukae kama ufalme.
Let me ask the very last question.
Wacha niulize swali la mwisho kabisa.
When you are putting on your clothes today,
Unapovalia mavazi yako leo,
did you imagine about God when you were putting on clothes?
ulifikiria kuhusu Mungu wakati ulikuwa unavaa hiyo mavazi yako?
Putting on clothes, did you think about God?
No.
You were thinking about who?
About myself.
Yourself.
Yes.
And you. And your wife? When you were dressing, do you thought about your wife?
No, she suggested the water I should be able to wear.
What you should wear.
Yes.
Just suggestion.
Yeah.
But yourself, you checked on yourself.
Yes.
What you are comfortable in.
Yeah, sure.
You became comfortable here.
Yes.
Did you think about Jesus?
No.
Were you thinking about when he comes, can he take you home?
No.
How about those who have mini, mini skirts and very tight trousers and whatever? Did you think about heaven?
Je, na wale ambao wamevaa masketi fupi na zile nguo ambazo zimeshika, ulikuwa unafikiria kuhusu mbingu?
How about your hairstyle? When you were shukwad, did you think about heaven?
Je, na hiyo hairstyle yako wakati ulikuwa unashuka ulifikiria kuhusu mbinguni?
Or you are selfish enough to think about, oh my, it's me, I want to look best.
Ama ulikuwa unajifikiria tu na kwamba unasema nataka nikae vizuri?
The way you admire yourself on the mirror, do you think about Jesus or you?
Wakati unajiangalia kwa kioo na unajitamani, unafikiria kuhusu Yesu ama wewe tu?
Have you ever complimented Jesus?
Je, ushaimpongeza Yesu?
Because Jesus is always saying that you are fearfully and wonderfully made.
Kwa sababu Yesu anaishi tu kusema ya kwamba you are fearfully and wonderfully made.
You are created by my own image.
Ya kwamba uliumbwa kwa mfano wangu.
Did you look at you and see Jesus?
Je, ulijiangalia na ukaona Yesu?
Because Jesus is interested when he sees you, and when people sees you, they see him in you.
Maana Yesu anafurahisha wakati watu wanakuona, wanaona Yesu ndani yako.
What do you want this week?
Je, unataka nini wiki hii?
A good husband?
Bwana mzuri, bibi mzuri, pesa?
A good wife? Money? What are you looking for?
Unataka nini?
Because you are employed in that house as a maid,
Kwa sababu umeajiriwa kwa hiyo nyumba kama msaidizi,
a house help,
kama unasaidia
and you think you are not even important in this house.
na unafikiria kwamba wewe si maana kwa hiyo nyumba.
Don't you think this person who employs you was employed someday
Je, ukweli ufikiria kwamba huyu mtu ambaye amekuajiri alikuwa ameajiriwa siku nyuma kama msaidizi pia?
as a housemaid? The difference between you and your employer is,
Tofauti yako na huyo ambaye amekuajiri ni wakati.
talk to your neighbor now.
Ongea na jirani yako.
That is the difference.
Hiyo ndio tofauti.
Nobody is lucky.
Hakuna mtu ambaye ako na bahati.
Don't count yourself better than others. The difference is time.
Usijione ukiwa mzuri kuliko. Tofauti ni wakati tu.
Hello.
Halo.
Talk to your neighbor now.
Ongea na jirani yako sasa.
Tell your neighbor the difference between me and you. Time.
Mwambie tofauti yangu na wewe ni wakati.
Time. I should not persecute myself right now.
Siwezi kujidhihaki mimi na
I cannot crucify myself thinking that I am inferior.
siwezi jisulubisha mimi ya kwamba nikifikiria kwamba
Inferiority complex cannot kill me.
ya kwamba ile kupungukiwa na kukosa nguvu haiwezi niua.
Because the difference between you and me is time and loyalty.
Maana tofauti yangu na wewe ni wakati na uaminifu.
Ha! Time and loyalty.
Ni wakati na uaminifu.
Loyalty and faithfulness. Loyalty is not faithfulness. Faithfulness ndio uaminifu. Loyalty ni kama kuwajibika. Hallelujah.
Amen.
Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako.
Tell your neighbor, it doesn't matter how you look.
Mwambie haijalishi jinsi ulivyo,
Continue looking for money.
endelea kutafuta pesa,
But money can take you to the grave before time.
lakini pesa zinaweza kupeleka katika shimo
Tell them money can lead you to grave.
Mwambie pesa inaweza kuelekeza kwa kaburi.
Money.
Pesa.
Keep it silent. Money. Ay, money. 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 Where are you, money? Money.
Unakimbiza pesa.
Take one thing at a time.
Chukua kitu moja kwa wakati.
Let God arise, and all his enemies shall be scattered.
Wacha Mungu ainue na maadui zake zote watatawanywa.
If you let God, all that you look for,
Kama utaachilia Mungu, yote ambayo unayatafuta utazipata.
you get them at the flip of your eye.
Kwa kufumba na kufumbua kwa macho utazipata.
Pakacha. But not so hard working, going here, talking to this one, that one, will bring anything to you.
Lakini si kwa kufanya kazi, kuongea na huyu, kuleta, kuongea na yule, hakuna kitu italeta kwako.
You have heard the word of God.
Umesikia neno la Mungu?
You know how you have been.
Unajua jinsi umekuwa.
You've trusted your mightness and greatness.
Umekuwa ukitumainia nguvu zako na uwezo wako.
You've trusted money and wealth.
Umetumainia pesa na utajiri.
You searched 2024, 2025, you searched, you looked, but you're not yet satisfied.
Ya kwamba umetafuta mwaka 2024, 2025 ulitafuta kabisa, lakini bado hujatosheleza.
Now it is 2026.
Sasa ni 2026.
You want to walk by the grace of God.
Unahitaji kutembea kwa neema ya Mungu.
You need to know God and the power that rose him from the dead.
Unahitaji kumjua Mungu na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu.
If you get hold of Jesus, your life will change.
Kama utamshikilia Yesu, maisha yako itabadilika.
If you don't want Jesus,
Kama hutaki Yesu,
this is the year of grace.
huu ni mwaka wa neema.
The year of grace.
Mwaka wa neema.
Don't be deceived by those who are backslidden.
Usidanganywe na walioanguka.
If you see someone is not coming to church, don't think they are still standing.
Kama uoni mtu kanisani, usifikirie ati bado amesimama.
Maybe they kissed the kiss, the unkissable.
Pengine walikisi wenye wanakisika.
Walikisi wenye wanakisika. Hao ni wakina nani hao? Walimumunya wasiomumunyika. Waligwara wasiogwarana. Walikisi wasiokisika. Ni wakina nani hao sasa?
The kissable.
Hallelujah.
You born again?
Umeokoka?
Really?
Kwa kweli?
Is there anything growing in you?
Je, kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yako?
Now, this is my first call.
Sasa hili ni mwito wangu wa kwanza.
If there is something that was growing in you, then it came out.
Kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuwa ndani yako tena kikatoka, ukaavya.
You miscarriaged. Right now, you are living alone.
Sasa hivi unaishi peke yako.
You are forcing out things.
Unalazimisha vitu.
You are not contented.
Ya kwamba hujatoshelezwa.
You feel that there is something that is empty.
Unahisi ya kwamba kuna kitu ambacho kiko bure.
I am not able to pray.
Ya kwamba sina uwezo wa kuomba.
I am not able to fast.
Sina uwezo wa kufunga.
I am not able to do anything.
Ya kwamba sina uwezo wa kufanya lolote.
Now your life has been characterized by issues and problems.
Na sasa maisha yako yamekuwa na shida na matatizo.
And you are saying, given a chance, I want to have a new life.
Na unasema, nikipewa nafasi, ninataka kuwa na maisha mpya.
A new blood, new life.
Na nikuwe na maisha mpya kabisa.
A blood new life.
Ya kwamba maisha mpya.
So that I can forget about whatever existed.
Ili nikaweza kusahau kile ambacho
So that I can start again with Christ.
Ili nikaweza kuanzia tena na Kristo.
For I have tried and nothing is working.
Maana nimejaribu na hakuna kitu kinafanya.
God is saying, when you are failed, He will come and you shall be enabled.
Mungu anasema, wakati wakati umeshindwa anakuja Na atakuwezesha.
Are you able?
Je, unaweza?
Of course no.
Hapana.
Gideon, with a few men, with a few coins, with a few money that you have, are you able to support the work of God? Of course you say no.
Uko na uwezo wa kusupport kazi ya Mungu? Hakika utasema hapana.
Then you call God.
Na tena umuite Mungu.
Then you shall call him.
Na tena tutamuita.
He will give you another person.
Atakupa mtu mwingine.
He is the counselor, comforter, keeper.
Yeye ndiye
The Spirit we long to embrace. Come on. Hallelujah.
Hallelujah.
To give you a helper.
Akupe msaidizi.
Because the year of grace means you need a helper.
Maana mwaka wa neema inamaanisha kwamba unahitaji msaidizi.
To you, you have come to the end.
Kwako umefika mwisho.
You have tried.
Umejaribu.
Your mom, your papa, they all need your support.
Umejaribu. Umejaribu mamako, babako, wote wanahitaji msaada wako.
But you are not able.
Lakini hauwezi.
You need the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu.